Have a good day. Maybe I'll call you tomorrow. Yeah. Guys, nilikuwa nimeenda kufanya laundry nikapata hii. Who does this belong to? Wewe nimeenda kufua nimeipata, nimesha andika vizuri. Hii ni nani? Kama hiyo ni yako. That it belongs to. Yes. I'm very busy addressing the nation right now. What do you want?
So lazima ni do you have to run my
I'm not in the mood of your fucking silly explanations. What the fuck do you want?
Okay, go and rest in shit. I don't care. Nothing.
Then fucking disconnect yourself, motherfucking. Ni hiyo nywele yako matakataka unakaa kama ni kama unakaa zombie.
Toji nimekuwa mweupe mnaniita zombie. Unajua nimeitwa zombie mara ngapi? Motherfucking zombie ni mkundu yako. Siende muendeni mu bleach motherfucking hata mkiwa weupe. Umbwa hii. Stupid ass shit. Am I no your shit, you're going through your shit. Usiniletee.
Onyesha shimo yako ya matako tukutambue kama hujapaka.
Tani nipanue matako hapa. Wewe vile umezoea kupanulia matako kila mtu.
Matako hapa tukutambue. Kama hujapaka
No, unajua umezoea kupanulia matako kila mtu. Mbwa hii. Because you always ready to open your anus for everybody. I cannot open mine. Thank you.
Tuonyeshe matako kama hujapaka inaitwaje? Carolite.
Ah, nimepaka sasa utafanya nini? Ah, nimepaka sasa shida zangu nimechoka. If you think that nimepaka
Na wigi yako ya plastic.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa niko. Wow. Charger, laptop mambo chafu, kile safi. Kile safi. Guys, niko na stand mbili. Hiyo ni sijui. Sijui niliacha wapi. I have to try set mahali niacha. Acha nitumie tripod. Tripod pia niko nayo. Mimi ni TikToker. Niko TikToker tangu 1956. Niliacha kwa nani? I don't think so. I don't think I left it there. I don't fucking know. I don't even know it. And I need but ndani nyingine. Ndani nyingine panda ya orange. Ndio machini. Ndani ndio machini. Ndio machini. That's just another simu. That thing like alive. Love it. Jamaa sema nikae nini kwa fridge? Jamii na ni ngumu, mazee nipigwa na baridi the whole fucking morning. That is so good. This shit will still make you slap your mama. Ama Jemima, ama umeweka, unajaribu kuni mada, umeweka sumu kwa hii nyama ndio niue, si ndio? Unaona nipatie the whole goat. Kwa sababu unajua umepoison, unajua napenda food iniue, si ndio? Sasa Inataka ugali vina kienyeji. Wewe wale wana sema hivi. Ah, fuck, this is good. Wewe kwa job nini unapanda panda kwa live hapa na request? Nini? Tufanye kazi. Uko hapa na request na kwenda. Mimi ni wazimu. Mimi mwenyewe sijielewi. But ni tamu. Damn. That is good. Damn. Ile kan. Lazima nionyeshe tunakuja. Hii ni mbuzi. Hii ni mguu ya mbuzi tumepika imeiva na kukula hapa sasa mnanionyeshia. Imagine unaenda kwa bishi na kupatia mguu ya mbuzi mzima. Anamwambia enda na hii. Big Daddy najua upikagi, but enda na hii mbuzi kauze kwa friji yako juu utatoa utupe. Kisu kwa. Kisu. Hawa ndio wapikie Wednesday. Mimi naweza jifanya sina dono wapikie hii Wednesday. Naona kitu mtadu. Mbuzi mzima ni mdogo. Nah, no one. Fuck that. Turn it off. Jojo atakuja na ile na Jojo ndo mpishi wetu wa travel. Jojo atakuja na ile sufuria yako. Tutapika hiyo. Guys, ndio hii mbuzi na kwa fridge. Mbuzi ika kwa fridge. Sasa nimechoka na hayo. Ndio apike na hiyo. Ni brush. Yeah, wash my hands. Like I like my hands clean and dry, and then tumeze dawa pamoja. Leo tumeze dawa pamoja. Tune in guys. Simlema ni kuwe series. Mimi nataka kupatia all series. What the fuck? Kwani nini? Nimetanisha on. Mbona sema ready? It is on. Who's that? Have a good day. Maybe I'll call you tomorrow. Yeah. Guys, nilikuwa nimeenda kufanya laundry nikapata hii. Who does this belongs to? Wewe nimeenda kufua nimeipata, nimesha andika vizuri. Hii ni nani? Kama hiyo ni yako. That it belongs to. Yes, mimi nataka pombe. Hakuna hapa mtu anaweza nini? Hakuna mtu anaweza dodash ni mkasha hapa. Nani ako na guys, nani ako na zela hapa anataka pombe? Ndio pombe. Hebu ngoja guys, simu yangu inalia nakuja. Faithful viewers and listeners, hold on. What's happening? Yeah. Gani hizo? Huh? Ati what?
Yeah,
I hear you. Hey, una nini? Una break. Hello, hello, hello. Hello, sikusikii vizuri. That was a wrong number, guys. You look a wrong number. I have it. You have what? I have it. What do you have? Uko na nini, guys? Jamie, hebu nitumie hapo. Jamie, buy me a drink. Na kukashap. Buy pombe. Sijasema hivyo vile nimesema. Ni vile ni wengine wenu mnakuja guys, kwanza jamani kitu moja. I want to speak my mind. Today nataka kuongea na I will say things that most of you don't want to listen to. I'm speaking my truth and I'm speaking for me. I'm not speaking for anybody. If I piss you off, you can go and fuck your motherfucking self. I don't give a fuck.
Ngoja kwanza nimeze madawa. Nimekuwa kwa nani? Kwa Jemima 3 nights. Guys, these are Keppras. Keppra are for seizure. I've missed them for 3 days. I should be taking like 12. I should be taking like 2 tablets every 12 hours. Unaona hizi? Hizi ni Keppra. Hizi ndio Keppra, dawa za ukimwi. Wani wanauliza, go do the maths. Uniambie kama Keppra ni za ukimwi mbwa hii. Wewe mwenyewe hujui. Mamako alisomea nje ya class. Hujui hata class iko wapi. Hapo kuja kuniambia nini? Na kunywaga na meza ka Keppra every day. Keppra ni za nini? Wale walirudi class hapa. What are Keppras for? Lazima nizime mkundu yako motherfucking hii. Wewe na kulima block ya mkundu. Niambie tena lazima hapo nikupige block motherfucking. Mtoto wa malaya. Mamako saizi instead of alale huko hapo ananiambia sijui nini. What are Keppra for, guys? Keppras are for seizure. These are my seizure medications that I take every day. Keppra ni dawa za ukimwi wenye wajui. Wacha leo niwachanue. Lazima siku tatu nasikia kama na cheese. Hiyo ni dawa za ukimwi. Keppra ni dawa za ukimwi, hizo ndio nimemeza saizi. Ati? Dig entanglement and extensions for what focus? Kama princess na kulima block ya mkundu mbwa hii. Ni focus wewe mwenyewe umeshindwa kufocus na maisha yako, uko kwa my life more than me. Wewe ndio ulikuwa na force huko maisha za mapenzi na upendwi. Kama princess. Sio ndio ulikuwa na force issues huko za mapenzi even after umekataliwa. Nonsense. Ume wacha nisiongee. Let me not talk. Huyu ni nani? The fuck is this? What do you want? I'm very busy addressing the nation right now. What do you want? I'm not in the mood of your fucking silly explanations.
So siwezi lazima ni do you have to run on my
What the fuck do you want?
Okay, go and rest in shit. I don't care. Nothing.
Then fucking disconnect yourself, motherfucking. Ni hiyo nywele yako matakataka unakaa kama ni kama unakaa zombie. Na matako kidogo.
Toji nimekuwa mweupe mnaniita zombie. Unajua nimeitwa zombie mara ngapi? Motherfucking zombie ni mkundu yako. Siende muendeni mu bleach motherfucking hata mkiwa weupe. Umbwai. Stupid ass shit.
Mimi nimepaka mkorogo nimepaka
Am I no your shit, you're going through your shit. Usiniletee
tuonyeshe shimo yako ya matako tukutambue kama hujapaka nini.
tani nipanue matako hapa. Wewe vile umezoea kupanulia matako kila mtu.
Panua matako hapa tukutambue kama hujapaka bleach.
No, unajua umezoea kupanulia matako kila mtu. Mbwai. Because you always ready to open your anus for everybody. I cannot open mine. Thank you.
Tuonyeshe matako kama hujapaka inaitwaje? Carolite.
Ah, nimepaka sasa utafanya nini? Ah, nimepaka sasa shida zangu nimechoka. If you think that nimepaka Carolite, it's me.
Na wigi yako ya plastic. Ni maneno. Get the fuck out of here.
Paka Carolite yako, upanue vile unapanuanga mkundu, panua.
Mbona inashika hii? Hebu toka kwa live yangu.
Wewe si ni mpanua mkundu, motherfucking stupid ass shit. Stupid asshole. Unaniambia nyenye.
Wewe mwenye unakaa jobless unaniongelesha hivi. Unaongelesha tajiri mwenye ana drive Range Rover hivyo vile unaongea.
Tajiri mwenda wazimu, tajiri babu zee, bikize, motherfucking.
Umemeza dawa zako za wazimu. Umemeza dawa zako za wazimu.
Si bora si za dawa za wazimu sasa tunakunyonga sisi wote wawili. Unakumbuka lazima tukumbushane pilon.
Umemeza dawa zako za wazimu.
Watafanya nini? Motherfucking.
Get the fuck out of here, motherfucking bloody fucking hell. Next. Hapa kwenye message hawa anapiga kelele hapa sijui. Fuck. Hizi naumwa na kichwa, I gotta go sleep. Good night ini. Tutakutana kesho guys. Mimi nimechoka. Mbona hata na bend? Na sina nikibend hapa nikuja niwafurahishe na hakuna hata kimanisaidia na mimi kama mnaniangalia. Watu useless. Namna maisha. Should Silence, silence, silence. Wape pesa napatie drama. Mimi nataka drama. Mimi nataka kupatia drama mpaka nikufe. Kwa karibu kuzima. Kuki Evans ni wanataka. Kuki will switch sides. Kuki we ni adui. Kuki ni nyoka. Kuki ni python. Guys, don't have friends like Kuki Evans in your life. Kuki ali switch side kitambo. Saizi ako hapa na type na capital letters akiandika nini? Bloody fucking yeah. Anywho. Hebu nijaribu na Bigo ulala saa ngapi? Unadhani niko Kenya kama wewe motherfucking wewe umbwa hii. Ukiamua unanipata live, ukienda kulala unanipata live, unadhani niko na wewe the same region. Common sense, my friend. Use your common sense. Do the mathematics before kuja hapo uniambie ati Bigo ulala saa ngapi. Nalalaga saa ya mkundu yako. Mbwa wewe. Bigo ulala saa ngapi? Kulala uko na usingizi yako imepotea. Asha wewe mtoto wa shao. Nitakutukana wewe na usinijaribu saa hizi. Mimi niko na mbuzi mzima kwa friji imekaa, inangoja nipike ugali nikule nayo. Niko na mbuzi na ningoja nikule, wewe uko hapa unaniuliza Bigo lala saa ngapi? Nalala saa ya matako yako, bloody fucking hii. Ngoja nitafute pesa kwa. Anywho, we move on. Jamie ndo dashie pombe. Jamie siko na address yangu. Hebu tumie pombe. Jamie, I need a fucking, I swear to God, I need an alcohol. Taka soba leo. Nikana nimefika home. Jamie, nimefika home safe. Thank you for your hospitality. You're the best host. I don't give a fuck about any other people's opinions. Everything has its time. Guys, do not press and oppress yourself because of people. Wachana na competition. Wacha kumatch other people's energy. Be yourself, man. Everything has its own time. When the time is right, itakuwa. Na mjue kila nyinyi, you all that are here listening to this live, watu 400. Not everybody is going to be rich. Some of you, you must accept your place in life. Si kila mtu Mungu atawapatia kenye amepatia wengine. Some of you juu mtakufa kama mmesota, mtakufa kama mmeparara. The earlier you come in terms with the reality is the better for you. The same way you have a lot of rich people, the same way you have a lot of people that are struggling. So usikuja hapa uanze kuimagine that you are changing the situation. Some of the situations you cannot change. Pure life, yes, really. That is the bottom line. I mean, these are sentiments. There's one thing that nime learn, there's the thing that I've learned to adapt in life. Most people are so consumed with two things: career, marriage, na life. Forgetting there's one thing, guys. There are things that you can never, there are ways and adjustment that you can never make in life. Zoea situation yako mali uko kwa maisha. Si kila mtu atakuwa Bill Gates, si kila mtu atakuwa Elon Musk. Mimi I wonder why poverty inakuwaga wrong when the truth is at your face and you cannot read for it. Not everybody is meant to be rich. Not all of us. Some of us mlikuja hapa kwa dunia kuteseka. Accept your fate in life. Si wewe, si Mungu, si shida yako. I mean, it's nature. That is just the way nature is working. Wengine wenu Mungu aliwatatu hapa mkuwe na mashida mpaka mkufe. But mnajaribu kufight, mna fight, mna fight, mna fight. Unakufa kama umechoka, unakufa umesota, umechoka, you're exhausted, you've wasted your energy trying to be who you are not supposed to meant to be. That is reality of life. Those are not my words. So you choose your battle wisely. So ujiseme, oh, Biggie alisema, oh, Biggie alifanya. Like do I look like I give a fuck? Motherfucking. Unateseka umechoka jeni.
So much.
You know, I genuinely think the reason you have a lisp is because you.
Hi Charles.
Hi.
You're looking so cute today. What's up? Umevuta bangi ama?
I have a question. I have a question.
Kama.
Do you remember when you had a gap back in the day? Do you think?
Ati ni kama?
Yeah.
What do you mean ni kama? What is that supposed to mean? Ni kama, what does it mean? Umevuta ama unapanga?
Shout out M City. Trying to make
Sijavuta.
Yeah.
Nini mbaya? Mbona umekasirika?
Ah, sijakasirika, ndo nimeingia live sahi sahi.
Oh.
Big nose, yeah. I know you smell it over here.
Sawa, nilikuwa nakusalimia tu. Sitaki violence leo.
Thank you.
Aya.
And yeah.
Very period.
Huyu nani ako hapa juu amefika peace?
Masi, ongelesha Big Daddy.
Masi mambo.
Big Daddy sasa.
Poa, Masi unaendeleaje?
Mimi niko fiti.
Niko wapi Masi? Niko huko nini? Niko Kawangware.
Niko Kenya.
Tena wapi?
Mimi niko Kenya.
Sasa siku hizi una glow. Sasa umekuwa mrembo. Kwani umeanza kunini? Unaongea na wababa siku hizi?
Baba gani?
That is getting prettier every day. You are fucking growing old instead of growing old unakuwa mrembo.
Crazy unacheka nini? Si niko Kenya ama niko
Your legacy on this world, yeah? You got people arching their back and nothing.
Why did I fit?
Masi uko na bwana?
Z na staki.
Taki bwana. Wewe ni lele ama?
Z. Staki tu.
Unajisaidiaje? Kingono wise.
I close my legs. Like hiyo si necessity.
That's a fucking lie.
Ni
Stop lying to me. Mindset ya witch.
We are not the same. Wewe kama huwezi kaa hivyo, mi naweza.
Oh, so shanda kunijudge. Na kutukana umbwa hii. Mimi nani amekwambia siwezi kaa hivyo? Motherfucking. Mbona unasema mimi siwezi sema?
Sasa Unaniambia hivyo.
Wewe na hiyo kipara yako hiyo nini yako inakaa airport.
Mimi nimekuambia
Angalia unaona forehead yako. Forehead yako inatoka hapa mpaka Wilson.
Sasa na wewe umekatwa na panga uso.
Mimi nilifanywa CS kwa kichwa.
Sasa hiyo ni mambo zako.
That's crazy.
Sasa na wewe unaona unakaa kiparangota hapo nakuja kuniambia ati sijui mambo yangu. Mambo yangu which?
Mbona huyu sura mbaya naambia nani sasa?
Mimi naita sura mbaya umbwa hii.
Sasa mimi na wewe nani anakaa vibaya? Mbona
Wewe uko na forehead, ndege ni za land. Wewe ni dem, mimi ni chali.
Mbona sasa wewe uso unamwekelea pilo kwa uso.
Labda kisamaki.
Labda tu back shots juu hiyo sura wa.
Toyota, heri anaweza pewa bado mdomo.
Eh, ni nyonge.
Wewe una matako unaniambia ati sijui back shots. Na hizo matiti zako zinakaa Matiti zako zenyewe zimepiga.
Matako unataka kula matako. Unataka matako
Uko na nini kama uko na matako fulani unakuja kuniambia nini wewe?
Mwili yake inakaa ni kama matiti zinasaga na bonga.
Sura mbaya bua du kwanza sijaribia usiku ni mtoe.
So, there was a girl.
Usinitoe, acha tuchongwane. Tumeanza mchongwano. Nilijua tu katahepa. Motherfucking yeah. Mimi nitamtukana shikwe na depression. Niza mwambie nilidinya nyanyake na hata sijui nyanyake anakaaje. Anyway, I'm sorry about that son. How you doing baby? Nini unaniambia bye? Kaa hapo. Jaribu kushuka uone. Nikufungulie chai leo pia. Try me. Try and drop. Jaribu ushuke. Shale, hebu jaribu disconnect saa hizi uone. You don't disconnect.
Mi sitaki chai, hata mi niende kwa amani.
Na Shale umefinya matwins. Mbona umefinya matwins hivyo? Kwani wana nini? Umezipaka mafuta za nini? Umezipaka inaitwaje? Umezipaka baby oil. Ya Didi oil. We call it Didi oil.
Sana paka je mafuta.
Basha zina nini? Zina shine. Kwani umezipaka nini?
Zinakuanga hivyo.
Na sio pia unikote, niokote, hebu niokote kidogo. Mimi na violence leo. Shale mimi nimelewa na kwa mimi nataka kuwa wazimu. Endelea, ulikuwa wapi? Ulienda kufanya malaya wapi? Sijakuona for a long time by the way.
Oh, malaya, come on.
Hizo mapepe za uwanja, inaitwa makupe kupe uliweka kwa macho ulikuwa na nani?
Makupe.
Don't even act professional with me. You're going to have a conversation ama utashuka kwa ile live nikucharaza.
Ah, we Big Daddy, bye.
Nishukishe uone, I swear to God nishukishe nikufungulie chai saa hizi. Nishukishe, nikutusi the whole night. Utajua mimi ni wazimu saa hizi.
Mimi sawa ukinitusi mimi sina shida. Haitajiandika mahali.
Uko sure?
Haitajiandika.
But then nimekumiss though. Anyway, bullshit aside, bye. Wacha nikuache. Utalia ukicharazwa. Oh, si ungoje kwanza. Hebu ngoja, wait. Let me disconnect myself. Na shana wewe. Uta tu twins tunakaa vizuri. Mbona umetufinya? Mimi naweza kupatia stress.
Mimi naweza kuambia niko na kinembe yako yenye hata hujai nionyesha. Na nikucharaze na vitu zenye hata make sense. Na uta give in. Mulisikia vile niliambia Kapunya juzi, atoe citizenship. Kapunya amekuwa na stress, amenicharaza the whole year. Juana juana. Guys, hapa kwa nini usaje mtu akupangie maisha? Pangia watu maisha hapa. Charaza mtu na vitu zenye unajua si za ukweli. And it hits real hard, by the way. Don't even tell them the truth. Tell them things that are not existing. If you say things that are true, hakuna mtu atakuja kusikiza. Danganya mtu. Unaona vile Boscan ali thrive. Boscan right now is thriving with the tea because Boscan mostly, I swear to God, ukisikia stories za Boscan ni uongo. Ni stories za kuwekelea, kuongeza chumvi, and it's working out. Ana thrive. Ukija kusema Big Daddy ako na sijui nini, watu washajua. Say things that are not true and you'll get the attention of people. But ukija hapa kuna mtu ati, "Yo, sijui mara nilikuona." Mwakio nataka, hebu by the way, Mwakio ako live. Hebu guys, kama Mwakio nataka kumco-host. Ah, huyu ndio, it's another one. Ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja. Lola. Hi baby.
Hi, Big Daddy.
I kind of missed you. I don't know, for some reason I think me and you are clicking up.
I saw the lion you sent me yesterday and I was like, wow.
Hey, hold on. Are you considering coming back to real life?
What is real life?
Are you considering sometimes you will play with the mic in the future apart from just playing with the guitar? Like you want to play with the mic, you know what I'm saying? In the future, I mean, not now.
I've always wanted to be a musician, but I don't know if my voice is like good enough to play with a mic or a guitar because I have like two left fingers and stuff. Like there's just that problem. Like I just don't know.
But right now you're on guitar.
But the guitar, honestly, The guitar, I do play guitar sometimes. Like on myself, and then I can also like.
Lola, don't fucking play dumb with me. You know what I'm saying? Ebu, please stop it.
What are you talking about? Is it about music?
What music, Lola? I'm saying, is there any time in future that you are considering being back to microphone? Ooh, than playing with guitar. You know, guitar will hurt your fingers, but the mic. Ooh, ooh, ooh,
Yeah, but I don't have a good voice. That's the problem. Maybe I need to first go like for practice with the guitar first and see where my strength lies.
Are you fucking acting dumb right now? Seriously?
Big Daddy, do you know how old I am? I had a lot of time to try singing.
I don't give a fuck how old you are. I'm old. I'm 38 years. How old are you? You're probably 25, 26.
Yeah, but I'm telling you, you should give a fuck because there are some things you don't go backwards to. You move from, you don't go back.
All right.
What is so special about the mic that maybe should inspire me to go back to using a mic or to use a microphone?
Because you wanna sing. Ooh, yeah, in love with you. Ooh. Can I be the guitar?
How do you know? Have you tried it before?
Cling, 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 cling. What? I have one. Why the fuck would I try one?
Oh. Well,
Lola, I need a shot. I need a shot of liquor for this conversation. Can I go get a shot of liquor at the liquor store?
Okay. On your way, send me a Galaxy.
No, I gotta do the Uber Eats. I fucking need a drink. So Lola, let me ask you a question. We're having a conversation. By then, don't even try to be fucking personal with me. I don't give a fuck. I will beat your ass up. And you know I can fight.
Is that a kink? You have a kink for us eating?
What?
Do you have a kink for eating us?
Ooh, that is nasty. What do you mean the thing for eating us? I said I'll beat your ass.
Well, you said Up, so now I'm
No. I said I will beat your ass. I didn't say I will eat your ass. Please don't fucking.
Ah, babe. Oh, okay. So you have a kink for spanking us?
Did you just call me babe? Ah! I knew it. I knew it was a mistake. Guys, Did she just call me babe?
Me?
I knew it. I knew she was on the other side for the wrong reasons. But let me tell you one thing, Lola. You know, I fucking like you as a person. Are you guys and Emma dating or is just a clout chase? Like on a serious note, because there's one of my cousins, he's been watching behind the camera. He's not a fucking camera guy, but he was like, damn, you wanna hit from the back. And I was like, yo, I gotta ask questions first.
Oh, you're being serious or you're trolling me?
Really now, Lola, we're having a conversation. What do you mean I'm trolling you?
Wow. Okay, so now I'll take you seriously. Okay.
You broke up?
I broke up with who?
No, I'm asking you. You said you broke up with who?
No, I've not broken up with anyone.
So are you in a serious relationship right now? Like literally? Oh, on God, let's have a conversation.
On God, I'm in a relationship.
Let me tell you one thing I like about you. You're fucking open-minded. And I like people that can speak without fear or favor. And you're one of them bitches that speak their mind out. Are you dating? Single or somewhere or searching or just going through it?
No, actually, I am dating.
Which one?
No, I'm dating.
Are you dating Emma Sheard or cloud chasing or you guys in a serious relationship?
There's nothing in cloud, so I'm dating her.
No, you guys are together. What about your ex-boyfriend from Uganda? Did you tell him the truth that you moved on?
I have an ex-boyfriend from Uganda? I have never had an ex-boyfriend in my whole life.
There's a guy that texted me the other day and he was like, you gotta talk to my girl for me to come back to her senses. What did you do?
Please give me that name because I really would love to know who that person is. I have never been in a relationship with a man ever.
Ever since?
Never, no, never been in a relationship with a man.
You mean you've never tested a carrot?
That's not what I said. I said I've never been in a relationship.
You said never been in a relationship. So you were just, oh, oh, now I get it.
Yeah.
So you were just you were in a situationships.
In a relationship with a man.
You were just for your own satisfaction.
And the last time I even saw anything of a guy, I was like, what, 19, 20? And I'm 32 now. Soon making 33.
So you've been ooh, oh, and now you want to switch to ding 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 after something years.
I said the last time I did anything with a guy, I was 19 or even 20. Since then, I've only and only been three.
Can I tell you surprise of my life?
Tell me.
I've never seen a lesbian or rather a bisexual that I've never been with the opposite sex. It be you people that have done it with other people that want to experience other things after coming claiming here with so-called quote of heartbreaks after doing the same thing with the opposite sex.
Yeah,
So why did you switch? You wanna talk? Let me, guys, let me order drink. Hold on, hold on, hold on. Let me order nini. Hold on, no, I need a liquor right now. This is too much information for to be with empty head. Hold on, hold on, hold on, hold on. Where is Jemima? Jemima, are you here? Jemima, can you do me an Uber Eats na Kuzel? Jamie,
I know, guys. Wait
Jamie,
one second.
Jamie, can you send me a drink? Jemima, are you here? Jemima, you have my address. Can you Uber, can you DoorDash a drink for me, please? Jemima, fuck. I don't have your number on this other phone.
Let's not calm down, guys.
So
Let's calm down.
What do you mean calm down? They're telling you to drop me. Drop me. You guys have people that have low self-esteem that cannot have. Fuck. Breaking my phone. Hold on. You know one thing I don't like about Kenyans, Lola? Kenyans are these sentiment people that do not have mindset to have a common discussion. They will be like, drop her, drop him, drop. They cannot face the reality of the truth that most of us deal with in America here. If you're having a concrete conversation with them, telling things that they don't want to hear, they start being petty and incompetent. That is who they are. That is why Ruto is going for another.
But you're Kenyan. You're Kenyan too.
Ruto is going for another term. Guys, you Kenyans need to deal with it. Ruto is the next president until he decides to leave that seat. There's nobody stronger than Raila to outsmart Ruto in the next coming election, or even in the next two coming elections if Ruto wants to retain that seat. You all people, because of your small minds and reasoning na ukabila yenye mmekuwa nayo kila mkundu ati drop, drop, drop. This is what they used to tell Nyako. Wamebebea Nyako akili. Nyako amebaki amesota bila pesa. Bitter truth, Ruto is going. Ruto is there to stay because of your small mind. You people cannot reason beyond kubebewa akili. You know one thing with my people that I don't like about them, Lola, and I'm not even sorry to say this. Kenyans are people that they want to ride on other people's back. Somebody will not just come with their sentiment and their mindset to be supported with their opinion. I mean, we can disagree to agree on opinion does not mean that my opinion does not make sense.
You may dislike me as a person, it's okay. You have your opinion. I mean, you have your what is it called? You have your ways of what you want to do with your things. You have your ways of expressing yourself. But does not mean that if my opinion is not aligning with yours, now I'm the enemy. That is why Ruto is taking over. Again, you see the Ruto that they are really trying to oppose, the so-called Gen Zs, these young individuals that are always on social media making skits and all those things. They can never outshine that man that has been on that seat. He walks his way to the politics. And when Baba died, he was somewhere smiling. Like Ruto alijua. Ruto, I'm sorry, Ruto was somewhere smiling, knowing that Baba was the biggest competition he would have in his politics, in his political career. The only man that would move crowds. Right now, there is not that energy, but they do not want to hear it. Anyway, back to the question. Where were we?
On Ruto.
No. Tumetoka kwa Ruto. When else you don't come here to confuse me.
But I thought you had forgotten about me.
Don't see me like this. But then one thing, like Lola, me I like you for one thing. You're a very open-minded person, and that is one thing that open-minded people are people that you will reason with them. They will never be offended over a certain compliment or even a question or an interview. Bansi matakata. Bansi wewe nimekuwa kama moderator hapa na wewe mimi si moderator. Bansi, hebu kwanza wacha nitoe mkundu wako moderatorship, motherfucking. You know Bansi? Bansi is short and sweet. She's pretty. Even though she's round like a ball, but she doesn't have big nyash. You know, Bansi was one of my biggest moderators back in the days. Hold on. I gotta call for a drink. I need a drink. Hold on, hold on. Let me call my son's mom. She gotta send me a drink right now. I need a fucking liquor, bro. My head is not working. Mama Eric, shika simu.
Yeah.
What are they saying? What are they saying? I'm not seeing your comments. So you're letting your people insult me, right?
Hmm?
You're letting your people insult me.
Ah, no.
What are they saying there?
Well,
Read me two comments.
no, they are
What are they saying?
That I should put AI when you bring alcohol.
I've not brought the alcohol. Still I have to order it. It will take like 10, 30 minutes to get here.
Yeah, I'm saying that I should put AI when you.
Lola, wacha nikwambie this in Swahili and go search the word.
Mm.
Wakenya ni watiaji. Wakenya ni watapeli. Wakenya ni watu, Wakenya ni waizi. Kila mtu Kenya ni mwizi, from the president to the last person that you're seeing on the street. They are all ni wezi wote, ni wakora. The only time you have the first conversation you have with a Kenyan lady, even when they give you, a Kenyan lady will give you the number, the next thing anakwambia she doesn't have bundles.
Guys, wait. But he's not Kenyan.
The gas finish when you met her, the bundles finish when you met her, she doesn't have the Wi-Fi when you met her. And I'm like, bitch, you've been surviving without me. It's like you've come to rescue them. Can you imagine? You're meeting somebody for the first time.
Why are you, aren't you Kenyan? Big Daddy, aren't you Kenyan?
I am a Kenyan, but I know my people. I am, but these people are exhausting.
Mm, I see.
Anywho, you and Emma, you are dating, right?
Yeah.
No, Emma is an engineer.
Mm-hmm.
Can you tell her to go back to engineering? We are tired of seeing us on TikTok all day, every day. An engineer is a big career. She needs to go back to work. We are tired of seeing her up here. Kila siku tap tap send roses. That shit is old. People no longer have money on this app. We are broke. I like you though. You're open-minded. Let me get the drink. I've been drinking, man. Hold on. Nobody's picking my call. These motherfuckers not want a drink. Hold on. Let me call Steve Nice. Steve will send me an alcohol. You know Steve Nice is a... You know Steve Nice? Do you know who Steve Nice is? You know who Steve Nice is?
Who?
Steve Nice?
Mm-mm.
Who do you know on Kenyan platform?
Only my baby.
Just get off one. Probably sleeping. Damn. Motherfucker is sleeping when a nigga needs a fucking drink. Motherfucker, pick up the damn call.
Biggie, you want to play a game? A match?
No, we're not playing a game. We're having a conversation. I'll come and give you coins if you want. I have some coins.
But I'm going to lose my thing. I want to play games.
Hello? Motherfucker is sleeping. All right, what do you want? I'll come and bring you Kitling. But I'm not playing a game. I don't play games. I just want to have a conversation with you. I like you as a person, man. So if you ever, you know, if you left Emma for some reasons, you still want to come and sing, call me, okay?
That is not happening. I mean, me eating, doing the mic thing. That's never happening.
No, if you ever change your mind, you want to sing. Some days you'll want to sing. You know, you get lonely, bored, and all.
I can't change my mind.
If you ever change your mind.
But you can you change your mind and use the mic?
No. I've never been there, so I would never go to where I've never been.
Well, same.
Let me tell you one thing.
You should try it. You should try it.
First of all, just listen.
I swear. 'Cause
Can you just listen? I'm a father of five, and I can be anything that I've been in life, but something that I will never be is portraying a picture that I would never want to see myself in even in the next life. Like I would even raise from.
So you're homophobic. You're homophobic.
No, I'm not homophobic. I accept people with their sexuality.
Yeah, so
It has nothing to do with me. You choose what you want to do with your body.
okay, so you accept everyone except me. Because I'm saying I'm a lesbian and you're saying no.
You're not fucking listening. You're not even Lola. You're not even listening. I didn't say no. You're not born a lesbian.
Oh, okay. So why are you
You decided to be a lesbian.
No one decides to be that. You either are or you're not.
You decide the choices that you can make and the consequences that you can face.
Okay, fine. So then you decide.
You say it yourself.
Okay, you decide and sing on a mic and see if it's a decision you can make.
Exactly what you need to understand. The difference is I will never decide to play with the mic. How about that? Because I've been who I was and I've been who I am, and I'm going to die.
Because it's not your decision, you are just not attracted to the mic. That's it. If it was a decision, then you would just do it. But because you're not
But it's a decision that you've made.
attracted to the mic, no, my dear.
You know what? You know what, Lola? I'm coming to gift you. Let me leave you play the match. Okay, but we need to have this conversation one day.
Come and gift me.
I will host you and we'll have a podcast.
Come and gift me. You know what I'm missing in my gift gallery?
What?
Come with a meteor shower.
What the fuck is that? How much? How many coins is that?
You just have to tap it and then see. Let me see. It's only, wait, how many coins, guys?
Only.
How many coins is it? If you can tap and show.
Only. Everybody remove only on that statement, please. Hold on. What the fuck is it?
Eh? No, okay. Guys, stop and show me how much is a meteor shower.
Can't be only.
3,000.
Please.
3,000 coins.
Remove the only. No, 3,000 is less. I'll bring you that. 3,000 is a whale with something. I can bring you a whale with a balloon.
Yeah. Okay, but then you just touch my gift gallery.
I'm not touching your gift gallery. I'm coming to gift you what I want to give you. Don't even command me to tell you to touch your gift gallery. Do I look like Emma if you see me?
You see, this is what men are supposed to make women happy.
I'm a fucking bald man with a beard.
This is why we go for women, because why are we?
Which women are we making happy? You are busy making another woman happy and they're telling me to make you happy.
But instead of making, if there's communication, you listen.
How am I the fuck am I supposed to make you happy when you're busy making another woman happy? You are letting her play with your clitoris. Unaacha anashika she's nyonyoring your boobs. Alafu unakuja hapa kuniambia ati men should make other women happy. Where do you even get that energy to make another woman happy when she's already happy with another woman? When you call me, I'm bringing you 3,000. Don't tell me what to bring. I'll give you one whale with one balloon, one air balloon. That is 3,000. I don't give a fuck about your gallery.
Okay, I appreciate.
And listen to me. If you ever change your mind,
But are you single or you're in a relationship?
no, by them I'm in a serious relationship. Let me tell you the truth. First thing that you need to understand is I've met good people on this app. There are good people out here. It does not matter the way people portray to be who they are. And I tell you one thing, Lola, back in the days, we used to gift willingly. People are gifting from the bottom of their heart until we realized that most of these people are gifting, they are taking advantage of us.
Yeah.
They felt like we were doing it because they were entitled to it. I mean, gifting is no longer fun as it used to be. I'm serious. I'm in level 40. Whether I was exchanging coins or recharging from my own money, I had one option. I would have withdrawn those coins to put it in my pocket. I would have not given those coins to be able not to be on the level that I am into. To just, and I'm telling you, I'm almost 200,000 away from level 41, which means I'm still dropping. But I just choose to drop on a different level because we were being taken advantage of, we were being trashed.
Have you listened to these Kenyan creators?
Yeah.
They were even going to witch doctors just to be able to get what they want. You've not listened to that crew that you always hang out with. Don't even, you know what? Fucking don't play me like that, bro. You know what I'm saying is true.
No, I swear I've not heard of that. Like I've not heard about it.
You fucking lying, bro. You fucking lying. Swear to God. You're lying.
No, seriously, I've not heard about it. I didn't know about that. But
You didn't know they're going to witch doctors to keep the same gifters going. You didn't know they've done the dark magic to be able to have the same people in the same box.
Is it true, guys?
Are you fucking asking me if it's true? Ask your people. Anyway, Lola, I'm coming to gift you your 3,000 coins and that's it. And please, if you ever get tired of playing with the guitar, call me. I can get your brother. Though me, I have somebody I'm taking not for granted for a serious relationship. I even have my card. She sent me a Valentine card all the way from Germany. You want to see it?
Mm.
Okay, it's in my car. Hold on. Where's my car keys?
What did I say yes?
Let me show you. Let me show you. She sent me a card all the way from Germany, man. The fuck? Oh, right there. It's in my car. Let me show you. Let me show you. Let me show you. Hello, landlord. It's not yet end month.
Oh, Shiro, is that true? Wow, Jesus.
Ta-da! Who is this? Me the one wants to join. What does she want? Ashawo. Ashawo, turn off your music. Ashawo, turn off your music. Turn off your music, Ashawo.
Big Daddy.
Turn off your music.
Olimbizi.
Ashawo, turn off your music.
Manyoko. Kumanyoko.
Mbwai, motherfucking turn off the damn music.
Embizi ya Rudo.
Do you know who I am here with? Do you know who is this? Do you know who is on next to you? That is Lola.
Big Daddy, you are very stupid, yeah?
No. Hold on.
Wallahi.
Midwan, do you know who that is?
Sometimes you behave like a villager.
Hey, I can't believe this.
Big, big, let me see the thing and then I go and do some matches.
Okay, I'm coming. Okay, let me show you to you. This woman has even pissed you off. Hold on, hold on. Let me show you.
Ah, no. I just want to go and do matches. No.
I know. It's okay, Lola. Lola, this was supposed to be, they sent it late, but it was for the Valentine.
Oh.
Yeah, that was a card that was sent from Germany to the US. Can you imagine the love?
Aw, someone loves you. That's cute.
It did, and it was sent with money in it. Money of $10.
Oh,
She sent it with over $1,000. So the love is not only about being given things; it's about the way you relate with people. I like you as a person, man, but I'll let you go do your matches.
yeah.
We can link up later. Let me talk to this Kanyankole. This one is short wire. She's from Uganda.
All right. Yeah, okay.
Lola, I love you. I love you as a friend. I
Kale
Bye-bye.
love you, Lola.
nange.
Lola,
Bye. Mm.
I love you as a friend. And keep your head high. You're a very smart person. You make it in life. Just forget to play with the guitar. Please focus on education. I'm coming to give you your coins.
Okay, thank you in advance.
No problem. Bigi ni baie bangi. We, drop kid. Drop kid, hebu nitumie namba yako kwanza. Drop kid kwanza niko na M-Pesa na. Hi me the one.
Hi, Zadi.
You don't sipendi vile unachezaga akili. What do you want? Why are you being, I don't fucking like when you're being nice because I know you're after something. What do you want? Hebu just say. Hebu ngoja, hold on.
Dad, how have you been?
Hebu ngoja nipige nini? Ngoja, let me call. I need alcohol. Sina nini, sina dodash. Ngoja nipigie mtu anitumie pombe hapa saa hizi. Si unaweza shike simu amelala. What the fuck is Olga?
Zadi, how are you?
Hey, I don't believe you. What do you want? Midho unataka nini?
Nothing,
Hebu usikuje kunipima akili. Unataka nini?
nothing biggie.
I don't fucking trust you.
I just
You don't come like that wanting not wanting anything. Always nakupigia simu shika. Always hebu nitumie pombe. You have my address. Hebu kwanza nikupigie tena. Let me call you. Nimekuona umeingia hapa. Hold on. Let me call Mary. Always I see you coming in. Hello? Hebu usinidodashie pombe kwa hiyo address. You have my address.
Hello. Can you send me a drink? Fucking need alcohol right now. Hold on. What the fuck? Yellow? What the hell? Answer the call. Answer and end. Yes. Fuck. Hello.
Sema baba Eric.
Hebu nitumie drink kwa address yangu.
Wewe, si unanunua tunatafuta chaji.
What do you mean unatafuta? Si na nini unabuy na kadi yangu. Niko na nini? Niko na cash.
Kadi yako.
Yeah, nitakupatia details za card. Just order me the drink. Uko na nini? Uko na inaitwaje? Uko na Uber Eat.
No.
Ah, fuck. Let me do it myself. It's okay. Uko poa though? Okay, I'll talk to you nikitoka live.
Zadi.
Wewe nimekwambia nini unataka, please. Hebu don't fuck with my head. Just say whatever you want. Hurry up and get the fuck out. Only Lady J. Sasa Lady J anataka nini? Ni accept Lady J?
Yes.
Shit. It's gonna be fucked up situation.
Ngoja nitaonyesha. Hi Biggie. Hi.
Hi Lady J. I missed you.
I missed you too.
Let's say I think I for US.
You're looking so gorgeous. What's going on with you? By the way, you've been off the air for a while. What's happening?
I'm good. I'm doing good. Nico.
Oh, nice, nice, nice to know.
Let me say hi to Meet the One. Meet the One, how are you?
Hi, Lady J. Hi, the queen of Ndiwa.
Chiga. Ndiwa, yes. Yeah. Either Chiga or Ndiwa, whichever one.
Oh,
Yeah, I'm well.
long time. What happened?
Ah, Nico. Nico too.
Ume lost.
Eh, sina mind tu business yangu dear. Unajua hizi streets watu wako yani ni kama ni vita 24/7.
No, sema ukweli Lady J, hizi sisi ziko na mashetani.
Umeona? I swear hizi streets big. Unajua leo ndio nilikuwa naangalia, yani zile chai zote zinaendelea mpaka nikasema guy,
Yeah, TikTok is very toxic.
Chai ni mingi kushinda uji.
Very.
it is very toxic. Na sijui kama watu wanagundua ya kwamba the space is so toxic au watu wenye wanatukanana all the time.
Ah, mimi nilichoka.
Hey, yeah. Maybe I'm so lucky, guys. I'm so happy I'm not in those things.
LJ, are you in the US?
No, I'm not in the US. I live for the US as soon as my daughter, I'm leaving soon anyway. Let me just say that. Let me not give too much information.
Permanently or just visiting?
No. I've just got some filing to do, a case to file in America. Then I just come back. Yeah.
That's nice.
Thank you. Biggie, the one, allow me to tell Biggie about something.
You look the new.
Biggie is like, he has a heart like mine. So normally, if I have someone whom I feel he can support, Biggie, do you know Nani Zuchu?
Zuchu mgani? Zuchu najua ni ule wa Diamond. Kuna mwingine?
Kuna mwingine huyu msichana mdogo hapa TikTok mwenye tulimsaidia kitambo.
Hold on. Ule mwenye aliibiwa pesa ya kwenda Germany ama mgani?
No.
Hapana, kuna this 15 years.
Suju the kienyeji, she called herself kienyeji something.
Yeah. Kitambo alikuwa anajiita Nyarawendo or something.
Oh, Nyarawendo, the one that alipata nini watoto?
You know, kitambo. Now kuna there's a little girl called mwenye alikuanga anafanya content na huyo Nyarawendo mwenye alipata watoi. That little girl anaitwa Zuchu.
Okay.
Waelewa? She's 15.
Okay. What's going on with them?
Ukiangalia platform yangu utaona hata video nimepost ya kwamba amezaa. Imagine she's just had a baby at 15.
Ooh, 15. But someone was penetrating a 15-year-old.
Yeah, someone clearly defiled her.
Yeah, that's fucked up.
Yeah.
So bad.
Okay, so what's going on?
Sasa because of her age, remember it's us who took her back to school. Najua alishachanga shule kitambo.
Yeah.
Ni sisi tulimrudisha shule, tulichangisha pesa kwa platform yetu. Ali last year tukamweka shule. Kidogo kidogo tunasikia ako na mimba. Sasa huyu mtoto because ako 15, nilimpeleka, nilikuwa nimeogopa kumpeleka hizi hosi za serikali kwa sababu anything can happen. Neglect is so high kwa hizi mahosi.
Yeah.
Sasa ashazaa, alizaa jana, nilimpeleka Aga Khan and we are trying to remove her. Biggie, unaweza tu support hata kidogo tu.
Yeah, we can. You know, I'll always come through. Unajua mi nda come.
Yeah, thank you. No, asante.
If there be need, you know, I will always show up without thinking twice.
Thank you so much. Thank you. Yeah. Me the one ukiweza to support pia unaweza to support.
We can.
I know I didn't come for your birthday but I know that I owe you. I owe you big time.
Okay.
Yeah.
Hata si huyu kichwa kubwa kuja and I'm okay with him.
Yeah.
No, tutakam, we'll come. No, mimi na wewe, don't talk about birthdays.
Oh, thank you. Thank you. So, yeah.
Birthdays tulitoka huko.
Mimi okay, sawa sawa.
Tuliacha.
Anakuja saizi kwa live yangu, ako kwa hosi, mtoto ni sawa. She's going back to school this month. I mean next month anarudi shule. This month anakaa home.
Okay.
Next month hata kama mtoto hajafika one month tumesema rudi tu shule. Because she's a kid, she needs to be in school, you know.
It's okay. Just nini, utaniambia when you're doing it so that I can send you my share. Lady, you know me, I'm always up for something that is elevating somebody's life.
Sawa. Thank you so much, Biggie. I appreciate you.
Man, like yesterday, nimekaa chini, Lady J, I'm like, you know, sometimes I was thinking, nakaa chini, I look at these events of people are dying with the millions in the bank. Na kuna watu wanateseka that they don't even have food to
Yeah.
You know,
eat.
Oh, it's so sad.
Leave alone.
Yeah.
that someone like Suchu ni mtu ambaye sasa like she's the right person kusaidia than these people like mtu they
No, we will come through for us. Just give me the date.
Thank you.
We I will pull up naongea na my few people and then you know whatever it is.
Thank you guys. Thank you.
Tutaleta kama ni 10K, 5K from wherever the case it will be.
Thank you.
But we will do what we can.
Tutashukuru.
Just plan it and then you reach out.
Thank you, Biggie. God bless you.
Sure.
Endelea na hiyo roho, umesaidia watu wengi TikTok.
No, roho yangu najua, roho yangu haita, roho yangu hamtani, you guys will never change my heart by the way.
Aki, thank you.
Mtanicharaza, mseme niko na hii ABCD, but no, they will never.
Hao watu wa TikTok wasiku change. Hao watu wa TikTok na toxicity yao wasiku change.
They will never. And by the way, like Jay, wacha nikwambie kitu moja siku hizi nafanya.
Yeah.
These days I help individuals that I know need support.
Yeah.
Unaona ama the so-called celebrity people that I've seen, ama watu matapeli huko siku hizi si utapata.
Celebrities, yeah. Yeah.
By the way, I will never participate in those kind of things. But when nitasupport mtu nimsaidie kivyangu hata bila kuja kusema hapa.
Yeah.
And it makes me feel so good because I know what it means not to even have that single bread.
Yeah.
But you know, the celebrities have already gained a lot from us.
Absolutely.
Now it's about
And they never, people never, kuna watu wenye hawashibi.
And they're still
Waelewa, mimi
our sheep, that is the thing.
now it's high time to check these tappers.
nilishiba.
Our tappers, they're the one who needs our help, I swear.
Yeah.
They will never stop. They will never stop.
They'll never stop. They'll never stop.
Unajua kuna mtu kwa comment section amekutapia like ako na nini ya kuwa maybe ataona tapa zangu ani spot aniambie, hey, eh?
Yeah.
Hebu kuja hapa juu.
Yeah.
Unaona kuna mtu anakuja kukutapia ili umwone ili at least apande juu akwambie, you know what, me I'm going through this and this and this and this.
Yeah.
Some of them, they don't just tap because they want to tap.
Yeah.
They will tap because they want you to at least spot them.
I mean, mi nilichoka na big names.
Uwaone at least. Unaona?
Siko ubaya, but I was like, you know what? I think you guys have had enough, you know, support imekuja. Let us also look on the other way to come through for those that really need that support.
Yeah. Yeah, hata mimi siku hizi there's a way that I do my charity.
Which is
Yani I focus on issues that kama haingekuwa mimi huyo mtu angesaidika. Unaelewa? I go for the very vulnerable.
yeah.
And something. Motherfucking, I'm going through a lot. Niache. Pombe inanizeesha. Motherfucking.
Mtu anasema invite, unajua venye comment section ni wajinga.
Pombe.
Mtu anakwambia uinvite, ni invite jirani mumu mwenye anaishi hapa Kariobangi na mimi. Hata nikitoka nje ni invite, ati invite mtu US na uko hapa Kariobangi kama mimi. Nani anajuanga uko US? Ha. Ha. Huyo anakaa pale. Huyo anapiga kelele pale guys. Hapa. Queen ako hapa chini hapa. Nyumba yake ndio hii. Hapa. US gani? Hapa. Hapa chini. Hapa Kariobangi kwetu hapa. US mane. Hapa. Ha! Kumbe watu wanajuanga huko US.
Anakuanga US.
I don't know. Watafanya nini? Tunakaa hivyo na hiyo motherfucking hata siwezi taka kwenda huko, nitapata na depression. Acha nikwambie, nilianza kulewa wakati babangu alinipeleka huko, alafu nikafukuzwa kama mbwa. Matiti yangu.
Wapi?
Si Georgia, motherfucking Atlanta, Georgia, Alabama. Alafu nikafukuzwa kama mbwa. Sasa ningefanya nini? Nikafukuzwa. Alafu sasa ningefanya nini? Nikakuwa mlevi because I was going through too much. I was in depression.
Sasa ulevi yako ilianzia Atlanta, Georgia.
Nilikuwa rejected everywhere. Sasa ningefanya si nikaamua kukunywa pombe.
Nani amekureject?
Pombe
Juzi ilikuwa si nani amekureject? Juzi juzi hapa tulikuwa na
Babangu na mamangu walikosana, walidivorce nikiwa 7 years old. Alafu wakati nilifika, no, nikapewa mimba nikiwa 13 and nikajaribu kutoa ikakataa. Okay? Nikaenda nikapata mtu what?
Ah? Pull up, pull up selector, rewind it from the top.
Si nilipatiwa mimba ikakataa kutoka, sasa nitafanya nini?
Georgia, Atlanta.
Alafu nikaenda nikamaliza high school, nikaenda kuenda ni huo babangu alienda akaoa bibi mwingine. Na unajua ma Jamaican shit bitches, they are so fucked up. Wao pombe is normal for them. Okay, nikarudishwa nikaenda KCA.
So ulizana Mjamaika.
Hmm?
Ulizana Mjamaika.
No, nilizaa na Mkenya. What the fuck?
Si umesema Jamaican?
Nimesema babangu alioa Mjamaika, Black American Mjamaika. That's what I said.
Okay.
Alafu sasa they had a conflict with my mama. So my mama used to think that babangu ananiuza. Na hiyo I wish she knew. I hate everybody. Because I wish she knew that time that babangu alikuwa anasema babangu ananiuza. Walikuwa wanakunywa, wanapigana, wanaiumana mangumi sana, ningefanya nini? Mimi I have trauma. I'm going through too much. Sawa, wanapigana, wakipigana, walikuwa wanapigana, alafu wanapigana, alafu mimi natembea huko tushoto, niko na tuo naweza kuonyesha tushoto tu, unabebanga tushoto. So I used to get fond of them. Tushoto natembea kwa street napiga tushoto. Sa uko kwa family yenye iko toxic. Nikarudishwa Kenya and I'm gonna tell you something.
Uliimportiwa.
Sa ningefanya nini? Nilirudishwa.
Ulidipotiwa ama uliimportiwa?
No, sikuimportiwa, nirudishwa by force na wakachukua passport yangu nikachukua ingine. But they were too much for me because I was like, you know what, this
Hebu tupige shot juu ya hiyo story. Nimekufeel, hiyo ni uchungu sana.
don't feel me, I don't give a fuck at the end of the day. It taught me how to not give a fuck anyway.
Tupige shot.
Oh, what nikipiga shot ingine nitaanguka. I'm going through a lot. Okay?
Safari ya kukuja Kenya ilikuwa aje? They grab
No, nilirudishwa by like okay, mimi I was okay with the life, but I used to walk around the street like nikipiga tushoto, but sikuwa nadinywa anyway because I used to take care of myself. Mi sipendi gonorrhea, sa ninapenda gonorrhea, nipenda gonorrhea, nipende wapi? Motherfucking.
Does it mean that anybody you engage with has gonorrhea?
I don't give a fuck, but I'm scared. Okay?
Of gonorrhea.
So ni kwenda hapa nikirub kinembe Nimekaa hapa na rub kinembe juu because I'm not okay. No, I don't want to be fucked. That's all.
You only fear gonorrhea.
Yeah, I fear gonorrhea. Ukimwi is normal. Sasa tutafanya nini? Ni mara ngapi nimeambiwa niko na ukimwi? Juu nime lose weight na sasa nime add tu.
Umeadd weight ngapi?
2 kg. Nilikuwa 62, sasa niko 64. So what?
Ushaikuwa mnono kuliko hapo?
No, I used to be thick as fuck. Nikaenda gym. Yeah. But I have the peak and
You used to have mafurumbanya?
Mafrubanya is your ass. But I used to be thick anyway.
You used to have it?
Yeah, nikaenda gym, I gymmed for one year. Okay, fine. Back to the days. I was 97 kg. Okay? And I was thick.
Seven. Wewe na Diana Ross mlikuwa hivi?
No, I was not that fat kama Kapunye. I was thick, okay?
Kama nani?
But I never used to like it. I never used to like it. Me, I always love it when I'm thin as fuck. Hata sasa hii nimeongeza tu kg na feel ni kama niko na depression. Sasa nitafanya nini? Ah, jana ndo niliweigh nikaambiwa niko na 64, niko na depression sahi juu niko na 64. Jana nitafanya nini na 64 kg? Nitafanya nini?
Wine uko sure niki uko 64?
Yeah, sahii niko 64. Tunaenda tupime, sini hapa hii ukitoka kwa gate hiyo wellness, hiyo healthy whatever healthcare, si unasimama tu kwa kg, ni kama niko 64 and I'm going through a lot. Let me show you when I was fat. Not fat, when I was thick.
Most thick, yeah. When you had your
No, mafrumbanya, ukiniambia mafrumbanya I won't show you.
No. No. I just want to see maybe even your ears. Guys, tap tap the screen.
This is when I was hiyo nini. I was 97 actually. You know, I was not fat, I was thick.
Physically stable. Okay. Wow.
Nikaenda ni shrink because I don't like it. Because napenda dresses ka dress kadogo tu. I like it.
Kidogo.
What?
Unapenda dress ndogo.
Mm-hmm.
But you are physically fit. That's what I like.
I don't give a fuck. Mbu niangalie video. Motherfucking umbwa hii. Nilikuwa nimenona kama umbwa ndio hiyo. Hii nilikuwa nimevaa black.
Yeah. Hey, ulikuwa kapumpum.
Si kapompom kama Kapunye, Diana Ross, motherfucking. Unajua nilikuwa nimenona chini, sikuwa nimenona juu.
Niliona, niliona, niliona. Wacha shh, nakupea belo.
Matako, unajua ukiwa umenona matako inanuka mafi. Motherfucking. Siko napenda, sipendi.
Nakwambia. Shh, sikia umbea.
Lazima uoshe matako yako 24/7.
Sikia umbea we pia nawe. Niliona Diana Ross na dance na kabukta.
It's normal, sasa tafanya nini?
Ame
Si a dance ni maisha yake.
alinapore hivi.
Lakini Diana Ross si mnajua ni mwenda wazimu. Sasa mtafanya nini? Mnashinda muendelea ni hebu dance vile alikuwa na dance. Vaa panty ya white.
Matiti yake inakuanga hivi kubwa kubwa. Alafu
Umevaa matiti moja, sasa tutafanya nini?
ile nini yake ilipita hivi. Ile napkin yake ilikuwa imekaa hivi. Eh? Unaona?
Alafu oh God. Unajua na hebu nifunge dera vizuri nisimame.
Uliona hiyo video?
Niliona, si mi ni mbea, sasa nitafanya nini?
Alivaa napkin.
Diaper, ilikuwa ni diaper. Ilikuwa ni panty.
Diaper ya white na longi ya red, si ndio?
Ilikuwa ni panty ya white, haikuwa diaper. What the fuck?
Alivaa diaper. Wa nilijaribu kuchungulia nione hata kama kitu yake inaweza chora hapo, hana.
Nilijua amenona vibaya, aende gym. Si niliona alianza gym, sasa utafanya nini? Piga gym. Mi sipendi weight.
Sasa wewe ulipiga gym one year.
Nilipiga gym one year, alafu huo mtu wangu wa gym alikuwa ni like nilienda nikamake akuwe best yangu. I know how to do that. Akuwe best yangu, so alikuwa anani favor. Asa nimeenda kwa gym, nilimwambia I wanna lose weight. I don't want you to do your own ways. Mimi sitaki shape, nataka nipige gym ni lose weight. So most of the thing I was the incliner. Napanda juu mara mingi like na hema huko nilikuwa na alafu naenda home napiga shoto. Sasa nitafanya nini? Unajua gym hufai kukunywa. Naenda home napiga shoto. Nilikuwa naenda gym namwambia nimeelewa, lakini lazima tugym.
Umepiga shoto kwa miaka ngapi sahi?
Hmm? Si niko 25 na turn 26.
Umepiga shoto. Sasa ulianza kukunywa ukiwa one year. Mickey Mouse!
No. Nilianza kukunywa niko kwa sistangu because I used to live with my sister. And when I used to live with my sister is when I used to earn 70K. 70K kwa TikTok. Na mimi I used to have gifters anyway, nikiwa Kapunye. I miss it. Nilikuwa mnono ma black Americans. They used to come through for me as fuck.
They like you.
So nilikuwa napenda, they used to come through for me. So nilikuwa na like natoka na 140K coins.
Mickey Mouse.
Hiyo ni 70 plus. So nilikuwa nakula machicken mingi. Hey, nao chicken nini wananijua nimekula as fuck off. Si nilikuwa Kiambu Road. Nilikuwa naishi.
Ulikuwa na kasavo ya Kiambu Road?
No. Sister yangu anaishi Kiambu Road. Nilikuwa nakaa kwake. Na ameolewa, so what? So nilikuwa naenda huko, ako na mtoi. He has my favorite son.
Stop.
Mtoi wake ni kijana. Her first son is a boy. Nilikuwa na nimemulea, tulikuwa tunagiftiwa as fuck. Alafu nikishuka hiyo live, nimeshuka na 70K. Hiyo 70K lazima nileo mtoi breakfast juu nimekuwa na yeye.
Yes.
Alafu nikule, nilikuwa nakula machicken in mob. Alafu nikanona ndo nikaenda gym afterwards. Chicken hizi zinaweza kufanya unone.
Siku hizi usikule chikoni. Mbona siku hizi usikule chikoni?
Eh? I don't, because I don't want the weight. Ndio ninone mbwa hii. Acha niweke velo nikuwe hai. I'm going through too much. Am I doing good? Ama unataka kuniangusha niangushe sana. Acha nifiche sura yangu. Iko wapi ile filter? Ndio. Evans, unaniangalia vibaya motherfucking.
Ine. Nikuulize. Utataka kuoleka lini?
Sitaki kuolewa, mi sitaki mbora.
So unataka nini kwa maisha yako?
Nataka niko, mimi bora niko successful. I don't give a fuck about men. What the fuck? The only thing men do is bring infection to you. You feel me?
Not every man has infection.
Saa hii wanawake wanafaa wakunywe pombe weekend peke yake. Wao shamuka na pombe, desperate woman, utalewa utombwe tombe kama kuku. Nilitaka kukwambianga tulewe weekend, ukaniambia yes. Saa hii ushalewa na ni Tuesday. Da! Mwanamke analewa anapata pesa TikTok ni ulevi. Sukwe kama Nyakwar analewa Saturday peke yake. Wewe sahi usamukia pombe. Mwanamke amebleach hadi mkundu anale, watu wamebleach our waist pombe hivyo motherfucker. Si uliniambia Nyakwar ni Saturday peke yake. Sahi usalewa. Eh? Queen, si tulielewana ni Saturday, usalewa.
Acha kunywa mzinga.
Asha kunywa mzinga huyu atakuja unachoma kidney. Queen, unachoma kidney. Queen, kupombe ni starehe, si kila siku. Pombe ni kunywa kwa ustarehe. Hii yako yenye watu wa kunywa wanakusukumia ulewe hadi unyongeze kuma, ingeza hadi television ndani. We don't care. Nyakwar.
Acha nikwambie Evans, the funny thing huwa amelewa ananiongelesha vile anataka motherfucking. Nimenyamaza ongee juu ni mulevi mwendo wazimu anadinywa kila siku.
Mimi
Mi si dinywi kama wewe mbuai, eri niweke television kwa kuma yangu, lakini si dinywi kama wewe.
wewe unasema mimi na deni na umekuwa useless.
Father, we niache.
The most useless woman in this app is you. Instead of waking up in the morning uende ufulie watu manguo, umekaa hapo na macho kama ya paka.
Ah, okay, how useful are you? No, how useful are you?
Mtu amelewa na nilikwambia ukunywe pombe once once, unachoma kidney. Sai matako yako ni ndogo kama eulogy ya mwizi. Pombe imekuchoma hadi matako inakaa ni kama umekalia chapati. Hebu ona macho yake na nywele yenye inaanza kwa kisogo. Umekunywa konyagi hadi fertilizer imeisha kwa kichwa. Hebu muone.
Unajua sikunywi konyagi zenye unauza how about that?
Unakunywa konyagi ndio kwa maana nywele inaanza kwa kisogo.
Sikunywi zako zenye unauza.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi usakunywa? Saa hii ni saa ngapi?
Shida iko wapi?
Nikupate tena hapa kwa Evans.
Motherfucking. You're an idiot, a woman who normally judge other people when you're doing shit. You normally do shit as fuck.
Nikupate hapa kwa Badi.
Your face fucked up.
Nikupate hapa kwa Badi.
Ona kisogo yako mboi.
Nyakwar hiyo filter inakaa wewe.
Nikupate.
Nyakwar hiyo filter inakuwa wewe. Nyakwar change.
Na wewe Queen, usijaribu kukanyaga Nyakwar.
Nyakwar.
Alo.
Ah, wewe Lizzy utatukanwa mpaka uregret mbona ulizaliwa.
Au nani mwingine?
Unachokoza Queen.
Sitaki kujua Queen, lakini asikanyage
Usimwogope.
Ah, lakini Nyakwar.
Nyakwar. Queen si ameshanitusi mpaka nimechoka.
Sie amenikanyanga mbwa hii.
But ni rafiki yangu.
Nitamkanyanga motherfucking na mkanyanga polepole, yeye anaongea too much.
Usi
Na mkanyanga polepole, what the fuck motherfucking. Wewe hiyo pombe yenye umekunywa, hiyo makonyagi yako msikunywi mbwa hii.
Ah, kwenda huko na what the fuck, what the fuck, what the fuck.
When rest in shit motherfucking.
Tushachoka.
RIP to you motherfucking.
I love you, Liz. Umetuchosa na what the fuck, what the fuck, what the fuck. Tuseme hadi what the fuck. We don't even care.
Sisemi du unasema.
What the fuck, what the fuck. Ona, Queen. Queen, unajua unakuanga msichana mrembo sana. Saa zingine kama ni Tuesday usiende pombe. Wednesday
Nilikunywa because I'm going through too much. Niko na depression.
mbona hujaniambia una go through nini? Mbona hujanipigia?
Sasa nikuje nikutafute kwa account yako nikwambia I'm going through too much.
Si unanipigia simu?
Nakupigia niko na namba yako.
Si huyu unanga.
Sina.
Sasa unapitia nini mtoto wetu?
I'm going through too much because I went outside nikaanguka, nikaumizwa. I'm going through a lot. So nina na throw frustration on everybody.
Outside wapi? Nini na nini sana sana unapitia magumu?
Nilianguka.
Kutoka wapi?
Nilianguka nje nikibai pombe.
Na kesho pia uende bai uanguke hadi macho itoke.
Mbwa hii motherfucking.
Eh, bado jaanguka wewe. Alafu unajua ukuli una nguvu, hata mtoto akikusukuma una
It's normal, stress nakula, it's normal. Sasa nitafanya
you don't eat, you are taking alcohol, unapelekwa na upepo. Mwanamke
Nikikunywa pombe si wewe unakunywanga mbwa hii.
Nyakwar dao.
Liza nitumie dhao, Liza nitumie 2K babe.
Usitume.
Huyu atatuma.
Aya sawa babe, nitumie namba yako inbox saizi nikutumie.
Nyakwar mtumie.
Alafu atanitumia. Haya. Liz uandike tu 07 baby. Huu ni rafiki yangu. Sio kama wewe unalewa hadi mkundu inatoa masiwa.
We Nyakwar, wacha unajua
07
Haya, maliandika.
26
Aha.
057 422 shemeji, thank you so
Aha.
Akia ringa, akia Nyakwar nitumie tu kwa inbox kwa sababu ya nini nafaa kutoa pesa kutoka kwa KCB.
much. Abali mtumie kwa inbox namba yangu, mtumie baba.
Niko na simu moja, we unajua unaweza enda chai umtumie, unampress tu hapo.
Oh, mimi naweza enda chai. Oh.
Yeah, nitumie tu cause nafaa kutoka kwa KCB then ni nini.
Eh, mimi ni host. Haya.
Hi Queen, my love.
Usinisalimie motherfucker.
Queen, ni kubaya, ni mbaya, weka mawe.
Sasa nini wamenikanyaga sasa? Hi, hi where? Hi your ass motherfucker.
Weka mawe. Weka mawe.
Na uko na matako Evans, uko na matako.
We nikome, nikome, usifanye kina Geoffrey waanze kunifollow. Tafadhali.
Ah, wacha kufollow. Uko na matako, uko na matako, unaweza dinywa ni kuweke kidole uko ndani yako ni kudinya motherfucker.
Ah, mannerless woman, very mannerless.
Sasa
Maana less.
Matako ya Evans sasa imekufanyia nini mannerless?
utafanya nini mimi ndo niko.
Ni nini unaongea unaambia Evans matako yake mannerless woman?
Napenda matako ya Evans, sasa shida iko wapi?
Tuende uchukue ya kuku panue ukule.
Wewe unakulanga matako ya kuku?
Eh,
Muona kila saa unasema ngo ubakishe matako, unapenda.
badala nitamani ya Evans, inakula ya kuku. Queen, what are you going through?
Unapenda.
That's why you are drinking every day like that.
Wacha nikuambie, unajua Queen alikuwaga 97 kg.
I'm going through so much.
Saa hii ako na matako ndogo kama ioloji ya mwizi. Amekonda Evans, yani hadi ngozi inakaa kama ya mamba. Huyu msichana alikuwa na ngozi smooth, amekunywa konyagi, saa hii shavu inakaa ya paka. Mtoto amefura ni kama amebeba mandasi kwa nini kwa mdomo. Konyagi. Eh? Imekufurisha hadi unafikiria amejaza sikonja kwa mdomo. Endelea, endelea. Nilikwambia ukunywe pombe in a starehe way. Thank you my love, nimepata babe, be blessed. Kunywa pombe na heshima. Bure utapelekwa sajari ya shavu. Pombe unakunywa kwa starehe, si tunasukumwa. Queen, we love you so much. Unaona kama weekend once. Mi ni mlevi ndio, lakini once. Pombe hizi ni direct, ati lazima nilewe. Mi ndo nafaa kucontrol pombe. Pombe vai kunicontrol mimi. Lakini wewe umeacha pombe na kucontrol. Morning ushamukia wana spirit. Morning saa 12. Kwani wewe unafanya kazi saa ngapi? Queen, imagine hauna hata mtoto saa hii na unalewa hivyo. Siku ile utazaa, si utalalia hadi mtoto.
Ako nayo.
Ako nayo.
Sina, acha aseme.
Nani huyo alimdenya kwa lazima?
Alizaa na Mjamaika. Adektat.
Sina. No, sina mtoto. As continue talking.
Adektat. Alizaa na Mjamaika.
Motherfucking, motherfucking, you better shut your fucking mouth, motherfucking idiot.
Peleka ujinga huko, unaongeleshwa unatukana host, motherfucking.
Namtukana sauce, yani angushe.
Unatukana host na ninakuongelesha badala usikie.
Stupid. Wewe mbwa hii, I want you to rant. Wewe mama mzee, kumani na hii motherfucking, wewe unakunyonga 24/7. Mimi nimekujudge.
Huwezi
Wewe mtoto mdogo
Nimekujudge.
nipata mimi ni mlevi
mwenye ni
Unakunywanga
24/7.
mdogo hata una maisha.
24/7 na sijakujudge.
Eri mama mzee ako na maisha, wewe uko na maisha gani
Hauna maisha, unaita mtu
Mama wewe uko na maisha gani na wewe?
wewe? Takataka hii.
unaita
Wewe kwanza Lizzy
Wewe una
mtu mzee
7.
Umekunywa konyagi hadi umezeeka.
Ni umbwa, motherfucking.
Pia wewe unaweza ongelea mbele ya watu.
Nyinyi ni maumbwa.
Ona, hadi mtoto umewacha nyumbani, wewe unakunywa pombe Nairobi, unampea mama yako mzigo. Mwanamke mjinga mwenye anaacha watoto yake usago kukuja kulewa Nairobi, uko na akili? Badala ulete mtoto.
Mwanamke mwerevu ni kama wewe mwenye anadinywa watoto wako
Wewe unalewa sana chia, ndio kwa maana umepiga kuma hadi na nyuma ya kikapu.
Wewe si watoto wako wanaonanga ukidinywa motherfucking kila time ni kuchange wanaume na uko na wanaume kwani unaumbwa hii.
Kazi ni kupanua mguu na kunyongeza na kulewa. Masikio kama hippopotamus. Nikupata unalewa tena umbwa hii.
Kwenda huko motherfucking, you cannot tell me nothing.
Nitakupiga kwa hii app motherfucker.
You know what? You're bluffing nonsense.
Ulewe tena chia.
You cannot tell me nothing.
Kazi ni kulewa ovyo ovyo, mwanamke mjinga.
Wewe kazi yako ni kudinywa kila saa na wanaume different.
Ulewe mara moja, mara moja kwa wiki, mara moja.
Na uko na umeza watoto wanaona ukidinywa motherfucker.
Kinembe imekaa kikapu kuo. Enda nyongeza hadi paka, ingiza hadi TV, chukua hadi Christmas tree ujaze kwa kuma.
Nitaingiza hadi kidole motherfucking, nitaingiza hadi sofa set kwa mkundu yangu.
Nikupate. Queen, nitakupiga, nitakupiga hadi uende mtoto ulee.
Utafanya nini? Ah, silei.
Takupiga
Silei.
na ukunywe pombe mbele yangu uone. Jaribu kukunywa.
Silei na kunywa. Hebu tupige
Kunywa saa hii, kunywa nione.
Hebu tupige shoto.
Nitakusap kunywa nione.
We are going through a lot.
Kunywa.
Tupige shoto.
Tutakusupport mirane TikTok ka. So unalewa na ninakuona.
Do your worst. Yeah, nimepiga shoto utafanya nini?
Queen, fanya hivi. Ni depression gani unapitia saa hii?
Usiniulize because you're going through too much for me.
Ah, sitaki kuona unapitia magumu because kuna ule vingine yenye inaweza kupeleka pabaya juu huna mtu wa kushare na yeye. Nini nakufanya baby girl?
Me, I cannot share with you. You're fucked up.
Eh, umeniruka.
You're fucked up.
But Nyakwar is a nice person.
Why would I share my shit with you?
Imagine you can share with Nyakwar.
You're fucked up. No, you're all fucked up. We Lizi unakunyonga kila siku. Huyu Nyakwar anauza pombe anakunywa kila siku.
But mi naenda kazi hata kama nakunywa, naenda kazi, nafanya kazi kila siku.
You're all fucked up. I cannot share nothing with you. Motherfucking. You know what?
Hatutakunini,
You can all rest in shit. How about that?
hatutasema hapa TikTok. Ni tu kidogo.
Rest in shit, motherfuckings.
Eh, haikukuwa ikuwe serious hivyo.
Cancel, Lizzy. Cancel.
Pole, pole baby girl. Pombe ni yako, si yetu.
Kuna pombe nimenunua kwa mkunde yako, motherfucking.
Unajua usinitusi by the way. Mimi nakusaidia tu, shida ni gani?
Unafaa ukuwe mama yangu motherfucking. Umeniacha na miaka 10 na
Wewe mwenyewe kuma ni gorogoro 20 nakuwa mama yako kama nani?
umeniacha na miaka 36.
Mwanamke unajiona ni mdogo na uko na forehead kama gari ya moshi.
Aya, forehead ni yangu.
Kichwa yako peke yake ni miaka 20.
We uko na nini wewe?
Unaniambia nini? Kichwa peke yake ni ya Josa wa 10 years.
Hebu toa mkorogo motherfucking. Wewe uko na mkorogo, mkorogo imekupata mbwa hii.
Umekomaa upande wa kisogo, unaniambia nini na mguu ndogo kama ya inyundo? Ukitembea ni kama unabomoa Kenya.
Sasa nitafanya nini? Ni mguu yangu nitafanya nini?
Mwanamke mwenye umekomaa upande wa mguu, umekunywa konyagi hadi shavu unataka kulepuka.
It's normal.
Unaniambia nini mama mzee wewe? Enda huko ukalalwe unyongeshe hadi paka.
We nyanya nyanya nyanya.
Shit. Kwenda huko uchukue mtoto ulee.
Ukikuwa nyanya accept it's for you.
Mimi hata nikilewa watoto wangu wanakula kenye nakula.
It's for you ukikuwa nyanya it's for you.
Umetupa mtoto, kazi ni kulewa hapa na kurant motherfucker.
Sasa nitafanya nini?
Na macho kama ya paka. Ukuchokoze host uone sahi. Guza host.
Hoswa ni umbwa, nimemguza.
Tena. Bravin unanipigia kelele na napitia magumu kwa TikTok. You are making a lot of noise. Bravin, I'm going through a lot.
Nyakwar pia na go through a lot.
Oh, na mtoto ananipiga kelele.
Mumesema enemy ni going through a lot.
Evans, mbona nimetumia restriction juu ya na sijaonyesha pombe?
Ni huyu msichana, huyu wako na macho kama ya mchawi, huyu mwenye alikuwa Mombasa akiroga kuma yake.
Umeonyeshana.
Mchawi mkubwa hii ndio kwa maana mganga amekubadilishia sasa hivi unalewa kama paka. Ulienda kwa wrong mganga, motherfucker. Si mganga na amefanya sasa hivi unalewa hivyo. Eti alienda eti mganga tibu kuma yake ikaka kama nyuma ya pick up. Sasa hii madawa zimemgeuka, anakunywa pombe kama wazimu.
Ah, Queen.
Ehe.
No, I'm listening. I'm a good listener.
Si alikuwa Mombasa, ujui Evans. Eti alienda apate mwanaume anaendesha gari Prado. Ikamlamba amekuja sasa anakunywa hadi analala kwa mtaro.
She's talking about herself, so I'm listening.
You talking about you you motherfucking you are there in Mombasa kutafuta mwenye
No, you're not talking about me. Sijakuwa Mombasa. You're talking about yourself, so I'm listening.
unafikiria sina video yako. Nitatumia sasa hii ya play.
Ah, nilete hiyo video, nilete motherfucking, nilete.
Haya, wewe endelea kunichokora we queen, nitakuanika.
Nilete hiyo video motherfucker. Unajiongelea kuhusu ulienda ukarogwa, we uko unaenda kwa waganga motherfucking, we ni mganga, we mwenyewe ushageuka kwa mganga. Ah, nilete hiyo video sasa basi, nangoja.
Habaji mimi nasikia mkoa inaniuma, nimechoka.
Ah, umizwa ko mbwa hii, umekuwa Mombasa, we ni muroganji waka waka inet motherfucking stupid idiota motherfucker. Ah, nilete hiyo video stupid as shit motherfucker, nilete hiyo video mbwa hii.
Queen pole, haikuwa iko serious hivyo.
Ai, acha ikuwe serious sasa. Sasa nitafanya nini?
So kumbe unipendangi.
Nakupenda, sasa nitafanya nini?
Na mbona unanigombanisha?
Lazima nikupende. Wewe si ni wakawaka mbwa hii. Unaenda kwa waganga unakuja kuniambia mimi ndo naenda kwa waganga. Leta hiyo video. Nikienda kwa waganga mbwa hii. The last time I was in Mombasa was 2023.
Queen
Motherfucking stupid ass shit.
Queen ni nini?
Leta hiyo video. Wewe ulikuwa kwa waganga juzi ukagangwa, wewe umekuwa mwendo wazimu. Haya, leta hiyo video.
Queen, wacha nikunywe ndimu nipate throat ndio nikukanyage.
Ah, it's normal. Sasa tutafanya nini?
Eh, it's normal. Wacha nipate ndimu.
Alafu anamaliza akisema it is normal.
At least toa filters. Liz ana filters. Liz uko na filter.
Liz ni mwendo wazimu. Liz kazi yake ni kuforce issue. Kwanza huu Liz ana force issue mpaka kwa Steve Nice, anataka Steve Nice amdinye. Steve Nice akudinyi, alikwambia liwalo na liwe haezi kudinya. You're a fucking force issue.
Halo, sasa kanyaga umbwa hii wewe.
Wakudinyi we ni force issue.
Nani ako na akaunti ya Steve Nice? Unajua mimi niko na akaunti ya Steve Nice.
Una force issues motherfucking. You're a fucking force issues.
Wewe enda udinywe huko hivyo na Big Daddy takataka hii ghasia.
Ah, nimechoka. Ah, nishasema una force issues, it's normal. Ah, nimechoka.
Halo, ati na force issues. Steve Nice.
Where you always force issues everywhere. Sasa utafanya nini?
Steve Nice is my friend.
Continue forcing issues. Sasa utafanya nini?
Kumbe mnajuana.
Ah, mi namwonaga nikilazimishi. Sasa tutafanya nini? Si ni kipenzi kilazimishi.
Tunataka power.
Karibu nilazimishe kwa Big Daddy wako.
Kipenzi kilazimishi kiumbwa.
Halo.
Sasa tutafanya nini?
We toa glass.
Ah, piga shoto uforce issues. Ajuangi yeye ni kipenzi kilazimishi.
Aki Queen, hebu niache. Queen, niache.
Ana force.
Aki Queen.
Hauna force issues. Nishasema nimechoka haya.
Aki Queen, niache tu oi.
No more. Ah, continue. We ni kipenzi kilazimishi. I cannot even fucking talk to you because I hate people who force issues. How about that? Aya, we continue. We Nyakwar mbwe, nilikuwa nadhani unaleta evidence. Aya, nilikuwa kwa waganga na we ni mganga. Aya, nilikuwa kwako. Aya, we continue.
Ati Nyakwar ni mganga.
Aki dunia ina mambo. Iko wapi ile song ya dunia ina mambo?
Kim ati Queen ako right. Hebu Evans, hebu niweke moderator.
No, but you normally force issues.
Evans, niweke moderator hapa kwako.
No, fuck you. Usimweke atamute watu.
No, sitaki kukublo wewe Queen na wewe pia.
But you normally force issue. Where's the lie? You normally force issues everywhere.
But Queen nikuulize.
You're a kipenzi kilazimisha. How about that?
Anyway, Steve Nice is my best friend. How about that?
Continue forcing issues, but they always decline you.
Angenipatia akaunti yake kama mimi ni dem yake.
Everybody you force issue to, they do decline you.
Si mimi naona kila kitu, si hata wewe naona vile una simp kwa akaunti ya Steve Nice. Uko hapo simpa, what the fuck simpa wewe kumanina, usijaribu kunikanyaga.
Come on, they do decline you. You need to find your space. No, that's not for you. They normally decline you, motherfucker.
Hebu enda huko takataka wewe. Kwanza usijaribu nikukanyage vile una simp kwa akaunti ya Steve Nice.
Motherfucking kipenzi kilazimishi.
Umbwa hii.
Hebu change jina ujiite kipenzi kilazimishi motherfucking.
Una akili wewe. Ungekuwa na akili ungeendelea.
Wewe uko na akili gani na unalazimisha kupendwa na upendwi?
Wewe na wewe ndio maana mimi ni best friend ya Steve Nice na niko na account yake, na ndio maana mimi naona nyinyi vile mnalazimisha kumanina.
Unalazimisha kupendwa motherfucking. Kuna siku unajua, acha nikwambie Evans, kuna siku tulikuwa Big Daddy anapenda ndio huku inewe sijui mpendo wako motherfucking, acha nikwambie wewe niki mpigie, piga piga shike, piga shike.
Hebu acha kwanza nipige shoto ingine nifunguke client, funguka client. Una akili wewe, una akili by the way, Queen, ukijaribu kunikanyaga tena tajua mimi ni wazimu.
Motherfucking, uko na akili gani wewe mbwa hii? Uko na akili gani takataka?
Enda ukalazimisha issue, motherfucking.
Sasa nikuulize je, wewe unaweza niambia nini wewe?
Oh, we move on.
Simpa.
Oh, you are a fucking force issue.
Unaendaka kwa inbox za ma gifter kusimp. Unajua mimi nilijua Steve Nice lini?
Oh, I wish I can. I wish I can.
Mimi nilijua Steve Nice back then, wallahi back then, even before TikTok.
Ningekuwa millionaire sahi, ningekuwa na simu. Ningekuwa na simu kama wewe mbwai, ningekuwa millionaire motherfucker.
He's my friend. Na ndio maana amenitrust akanipatia account yake.
Unaposti kwa watu wakupendi, wanasema hawapendi sura yako, sura yako ni mbovu, hawapendi.
Wewe uko na nini? Kazi yenu ni kusimp kwa inbox. Kwenda huko takataka hii ghasia umbwa malaya.
Sasa utafanya nini? Hawapendi mbwai motherfucking.
Ah. Unaniambia nini sasa wewe umbwa hii?
Nishasema utadu.
Hebu endeni, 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 endeni.
We si uende, we ndio uko kwenyewe, so utafanya si uende.
Pia utadu.
Unakaa ndume, sasa tutafanya nini?
Kujia kuma.
Mimi nakaa ndume. Hebu comment section nasema kama nakaa ndume.
Mtu ananiandikia Evans kujia kuma, nitumie na Bolt. Italipa delivery.
Lakini hii kukanyangana tutakufa vibaya.
Tunafanya nini?
Tunakanyangana tutakufa vibaya, sasa tunafanya nini?
Tutadu na si ni marafiki.
Wewe ni rafiki ya nani mbwa hii?
Mi ni rafiki ya Nyakwar, si rafiki yako.
Napenda kaka filter, lakini kaka filter nakapenda sana nitafanya nini?
Lakini siku hizi na nani Queen, mbona unatumia kaka filter kakae poa?
Nakapenda utadu, siutumie tuone itakutoaje motherfucking.
Mimi niko hapa bila filter, ama nitoe filter ndio ujue.
Si ukae huko na hiyo sura yako ya ndume. Unajua nadhani unaweza nidinya, lakini hauna nguvu ya kunidinya, unakaa mudinyi motherfucking.
Yeah, nimekuja bila filter. Hebu comment section waseme vile nakaa.
Kidogo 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 nitawapata wewe na Evans unadinya Evans Mkundu.
Queen, mimi si sura mbaya, wacha nikwambie, kanyaga sura mbaya lakini si mimi kumani.
Utaanza kudinya Evans Mkundu, sasa tutafanya nini?
Ntamudinya na nikikuja Kenya next month namudinya about that takataka.
Mudinya Mkundu, lakini apendi ukimudinya. Alafu Evans, I'm gonna be soft.
Namudinya. Ehe. Hapo sasa.
I'm gonna be soft on you, okay? Motherfucking. Hebu tupige
Lakini mimi sitakangi kukanyagwa na comment section. Oh, ameniambia nakaa poa. Thank you guys.
Ah, ukai vizuri, they are lying to you.
We Blues ushatuma na Bolt. Sawa.
Guys, acha niwaambie Steve Nice ni best yangu na alinipatia account yake na nikaona oh, Steve Nice ashai kuja Dubai.
Si mulidinyana alafu akakwambia hakutaki. Mulidinyana akakwambia hakutaki.
Steve Nice, acha uongo nani Queen surely.
Alisema hakutaki. Sasa tutafanya nini?
Alisemaje? Alisema
Alikukanyanga kwambia we ni kipenzi kilazimisha.
oh, aki lakini Queen unakuaga muongo guy.
Sasa nilizaliwa nilikuwa mwongo, sasa nitafanya nini?
Ati ulizia na force issues. Guys, Steve Nice is my friend, imagine.
Alisema we ni kipenzi kilazimishi, you force issues everywhere.
Hey, wewe ni nani kati ya
Wachaneni na Queen. Queen pia saizi. No, Steve Nice is my friend, guys. We.
But you know what? I'm joking. At the end of the
Hey Paris, hi.
Lizzie, I'm sorry, I'm joking.
Hi, how you doing?
You know that. You know that I'm joking, right?
I know baby, but comment section watachukulia hivyo babe.
Thank
Ah, comment section motherfucking, so what?
Ndo nikuwe na account ya Steve Nice, unadhani anaweza kuwa ananikatia? Surely.
Ah, so shida zangu sasa tutafanya nini? Tumechoka, nimesema I'm joking.
Ha?
Msijaribu kuniletea ujinga zenu comment section ama niwakanyinye.
Ngojani niongelesha eh?
What are you doing?
Kwani Nyakwar ameenda?
Nani?
Nyakwar.
Nimesema naongelesha Pari.
Nyakwara amepata besti yake wanono. Watu wanono, mimi watu wanono wanafanyanga nisikie kutapika.
Pari what's up?
Si pia mi nakuanga mkonde. Hebu Queen, hebu ni follow saizi, hebu ni follow saizi wewe.
Watu wanono. Okay.
Manina takataka hii.
Pari pia amepanda kucharazana.
I'm sorry.
Hebu ni follow saizi.
Umenifollow nikufollow back.
Kuna
Hey.
Huwa naka huu amenona na ka anti Mwakio.
Poa sana Kedla.
Wewe ongea Kiswahili hatukusikii motherfucking.
Hapa tuko kukanyagana. Halo.
Amenona.
Oh.
Ona mapofu yake imejaa kwa kamera, sasa tufanya nini?
Surely.
Nilikuwa nimekuja business, hebu niendelee na biashara yangu.
Utatukana
Unaninunulia dera ngapi?
Gogeta bwana.
Unadhani niko na joke Evans last time when I told you that I'm gonna start a fucking business? Huu mnono atoke kwa sura, not unless
Umeanza. Huu ni anti Mwakio.
Anti Mwakio ni besti yangu, lakini huyu hapana.
anakaa yeye
Anti Mwakio ni mrembo. Nimechoka.
wanafanana, lakini
Lakini Anti Mwakio ni mrembo.
Si hata huyu ni mrembo.
ni mrembo anyway.
Queen, unauza nini?
Dera sasa nitafanya nini?
Siuze dera, kazi yako ni kunywa pombe badala uze dera.
Unanikanyanga nikukanyange pia. Mbwa hii na vile we ni mweusi, we ni mweusi unakaa mkundi ya Mjaluo.
Mtu wa Bolt ndiye anafaa kunipigia.
Ah, Queen usinikanyage na mweusi, mimi si mweusi.
Eh!
Lizi aki, lakini surely aki surely, sasa mbona mnanikanyaga comment section guy?
Comment section, follow host, follow guest.
Nani mimi nimedu?
Lakini ni asubuhi, mbona tumelewa?
Naogopa comment section kuliko Queen Evans.
Ameshuka juu anajua anakaa motherfucking.
Ana nimesikia mtu akipiga kelele.
Evans, naogopa comment section kuliko Queen. We, comment section unaweza kukanyaga mpaka ushangae bwana.
Sasa tutafanya nini?
Lakini tutabidi tumezoea. Lizi ujioni.
Unaangalia kwa mimi
Guys, follow host, follow, follow,
Kumani
Mungu
follow my name.
na we Grace, kwanza acha nile chai yako takataka yumbwa wewe.
ali bless. I don't look at the comment section.
Uko na akili kwanza wewe mweusi.
Unanikanyanga mimi umbwa hii, unanikanyanga motherfucking stupid ass shit. Bullshit.
Sikukanyagi bebu wewe. Kwanza nikuulize wewe Grace, unanikanyaga wewe kwanza wewe mweusi hata uwezi jua hata iku. Hebu niache wewe. Mimi sipendangi kutusi watu by the way. Mimi natusingi mabeshte zangu wenye najua like tunaweza joke na wao. Umesikia? We, niache takataka.
Utaitwa polisi, tutafanya nini? Utaitwa polisi, utumiwe eulogy ya mwizi mkufi. Sasa tutafanya nini? Utaitiwa polisi saa kanyanga, uitiwe polisi alafu we not there for you.
Queen unakuanga fyetu walai.
Naenda kumeza Brufen.
Unajua Queen ushainitusi mpaka ukaniambia je? Ati mimi niko na kichwa kubwa sijui kama nini.
Lakini siko nayo kichwa kubwa motherfucker.
Lakini
Wewe venye unaniharibia mboka kwa live na hiyo pombe yako utanitumia pesa.
Kwani ilikuwa ni mimi
oh.
mimi nakuharibia boko motherfucking mbwa, acha nikuharibie vizuri hadi
Alizia ananiharibia mboka juu
Nimetoka kutumia MCXTN pesa. Sasa nitakutumia basi, nitakutumia sawa.
umetumia XTN pesa kumaanisha wewe ni tajiri. Tutumie na Queen. Anakunywanga konyagi, mimi nakunywanga Martell VSOP.
Aka kakuine naweza kutumia pesa kalewe kidogo, kaache kunisumbua.
no konyagi ni mkundi yako mbwa.
Aka kwanza kanijuangi. Kuina nikutumia pesa waache kunisumbua wewe. Akili.
Sitaki pesa yako, pesa yako weka kwa mkundi yako. How about that?
Hey.
Lakini Mungu anajua naongea hivi na sina, niko na fuliza, nitafanya nini?
Eh.
Sasa tufanya nini na tumelewa? Sasa tufanya nini?
Umesema unajibizana lakini Fuliza imejaa inakuongoja uilipe. Wewe
Nyakwa jana yako anadinywa.
Bravin, wewe stop touching that phone, Bravin!
Anadinywa. Sasa tufanya nini? So una pressure best yako.
Bravin ameiba simu aki anadhani hakuna mtu anatumia. Bravin
Ngoja atoe filters nikasupu.
mamake ametoka alafu amechukua hiyo simu.
Walai.
Hey.
Ameenda game.
Queen, lakini unakuanga like mi nakupendanga tu Queen, but acha nikwambie ukweli, mi nakupendanga.
Usinipende, I'm going through a lot. I'm full of shit. I'm telling you right now.
Yeah, you're full of shit.
I'm full of shit because I will mess you up every bit.
I know that.
But I'm tired of saying sorry. Okay? The sorry word is tired of me. I always say sorry because my friend, they don't get me. They always want you to say sorry. I'm tired. Motherfucking. Kama wewe unataka kuwa rafiki yangu, nisikwambie pole, unaelewa tulikuwa tumelewa.
Bravin, stop
Sasa tutafanya nini?
Mi najua umelewa, takataka hii umelewa na kujua.
touching your mom's phone.
Ndio maana sisi tukasirikia, najua.
It's normal.
Nyakwar. Oh, ni Nyakwar amerudi ama ni Bravin?
Lakini Queen tunakupenda, lakini we jua.
It's normal. Sasa tutafanya nini?
Raduvu nini? Evans mambo.
Namba inyumire namba 07.
Sasa kuonyesha Kikisii na mimi ni Meru.
Ntumire namba. Nilijaribu kudate Meru sitakangi.
Yaani Queen anaonja tot na anakumbuka kuna mtu anafaa kula silingi. Na mtu hapa hata amekaa hata hataki kujituma aenda hata kazi. Venye sasa hivi nataka kwenda kazi. Anang'oroa pombe, amechukua mtoto ameachia mama yake anateseka nayo. Kazi ni kuamukia chang'aa. Savu inakaa kama ya paka. Mwanamke mjinga kwa hii TikTok sijawahi ona. Huyu Queen na kichwa kama mango. Mtoto hataki kwenda kukaa karibu na yeye. Saa ile utakuwa kama mother, mtoto karibu na wewe utalewa kama burukenge. Ona venye unakaa na macho kama ya paka. Eh? Umelewa hadi uko na matako ndogo kama eulogy ya mwizi, mguu kama hippopotamus, used condom. Unijaribu. Pole Queen. Pole abujubuju. Pole. Pole mama.
Ni hata mimi nimefeel. Mimi mtu hawezi niambia hivyo.
Njaa nataka kunicha.
Mi hata nataka kulia.
Niambie bora nimsamehe.
You know what? Whatever she said, I feel it. I wanna cry.
But even me.
Usiwahi wacha mtoto kwa mama. Feel it. Go and bring your child. You put your child in the house. You will never drink alcohol.
But how about your child watching you when you're fat?
Pesa ya kukunywa pombe utakuwa unapeleka na mtoto shule.
But unajua, acha
Umeachia mamako mzigo.
Unadinywa kila siku wewe mtoto wako anaona
nikwambie, unajua Nyakwara ako na mtoto
Umeacha mamako na
unadinywa.
wake.
mzigo, kazi ni kulewa Nairobi. Wakati utaleta mtoto karibu na wewe, utajua responsibility ya kupeleka mtoto shule, kununulia yeye sneakers, kubuyia yeye nguo ya maana. Sasa unaona unaishi peke yako kama panya, ndio kwa maana unalewa asubuhi, lunch na jioni. Hiyo pesa utakuwa unatuma kwa school fees. Na unaweza pata mama yako anahangaika na mtoto, na wewe kazi ni kukunywa kama burukenge. Queen, am I talking to you?
Aya, kuna mahali mtoto wangu alikuja akasema hajalipiwa school fees.
Unaweza pata wewe ni mlevi hivi na mtoto hata hana nguo ya kuvaa.
Ah, sikiza, unadinywa kila siku na wanaume
Unaona wewe Queen, kazi yako inakuwa ni kukanyaga
Chukua mtoto umweke karibu na
different.
watu lakini hauna
wewe uone kama
Wanaume
pesa.
utapunguza hadi pombe.
different wanakudinya wewe umbwa hii takataka motherfucking, but I feel it anyway because I miss my daughter.
Kwani hii kitu ililetwa duniani dinywe na paka, si ni wanaume different?
Hey.
Tunataka power.
Wanaume different na watoto wako wanaona ukidinywa.
Ana shida niko Nyakwara
Maeri
Tunataka
ako na
Nyakwar ako na
power.
hiyo wanaume different.
watoto kwa nyumba yake, wewe uko na watoto wapi?
Na niko na watoto wangu kwa nyumba na wewe motherfucker.
Ah, na watoto wanaona
Tunataka power.
Enda uchukue mtoto.
wanaume different, unadinywa kama mbwa, unadinywa
Wewe
Enda uchukue mtoto upeleke shule.
kila siku.
eri yeye
Motherfucking
Wacha kuacha mtoto anahangaika huko
anadinywa kwa nyumba,
Tunataka
village.
unadinywa kila siku.
power.
wewe uko na watoto wapi?
I don't give a fuck. You know what? Whatever the opinion you have, keep it to yourself.
Tunataka power.
I don't give a fuck about it.
Tunataka power na power.
Kila mtu akae na mtoto wake. Wewe hata mimi nikizaa nakaa na mtoto wangu hapo sasa, kanyaga ua.
Ah, umbwa hii we usiuzae motherfucking wewe ni tasa umemeza pitu hata uwezi zaa sahi. Motherfucking.
Tunataka power. Hatuwezi bila power.
Power, power, nimeishiwa power, nimechoka. Nyakware, acha nikwambie, wewe unadinywa na uko na bwana, unadinywa kila siku. Bwanako anaonaga akiwa ni kiwete, si bwanako ni kiwete umbwa hii.
Wacha nikuletea kutombe.
Bwanako ni kiwete, unadinywa kila siku motherfucking, unadinywa kila siku na watoto wako wanaona umbwa.
Nikuletee huyo bwana yangu akutombe, na huyo bwana yangu ako very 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 responsible. Very responsible. Wewe umewacha mtoto mama yako anateseka nayo.
Motherfucking stupid ass shit.
Mtoto hata hajalipia school fees.
Watoto wako wanaona unadinywa kila siku na wanajua baba yao ni nani.
Kazi ni kunyongeza kina Big Daddy mwanamke mjinga.
Baba yao amelala kwa Mtoto akiwa kiwete, motherfucking usiniambie shit.
uchukue mtoto, utaona kama unapunguza ulevi. Unaniambia nini mtajui hata mtoto wako anakula nini takataka hii?
Kwanza kazi yako ni kuniambia tunanyongesha Steve Nice nini? Eri mimi.
Ah, power power, tumeishi tutafanya nini?
Wewe Big Daddy amekufanyia nini? Amekufanyia nini? Amekufanyia nini? Queen takataka hii.
Wewe ndo uzae mbwa hii, umetoa mimba mpaka umekuwa chokora, umekuwa impotent.
Oh, mi sijaitoa mimba. Eri uniite tasa lakini sijawahi toa mimba.
Unatoanga mimba, umekuwa impotent, wewe niache.
Kumanina takataka wewe.
Wewe ni impotent, huwezi zaa sahi, umekunywa pombe imekuharibu matumbo. Wewe ni impotent, huwezi zaa mtoto, zaa. Yeah.
Hey, how about that? Yes, hapo sasa kanyaga.
Thank you, it's normal. Sasa tutafanya nini? Tunakanyangana. Wenyakwar bwanako anajua wewe unadinywa na watu wengine.
Kuniita operation, kila mtu aishi na mtoto wake malaya.
Baba, watoto wako wanajua baba yao amelala kwa kitanda akiwa mlevi mwendo wazimu.
Operation, kila mtu aishi na mtoto wake. Unajiweka TikTok na mtoto anakula sikuma.
Wewe ni impotent.
Operation, enda leta mtoto motherfucker.
Bwanako ni impotent, unadinywa na watu wengine motherfucking.
Unalewa kama takataka hii umbwa na mtoto anateseka nyumbani.
For you to you need to reach from the family motherfucking stupid ass shit.
Enda leta mtoto umbwa. Kazi ni kulewa kama ghasia na hujui mtoto anakula nini motherfucker. Enda leta mtoto Nairobi.
So kumbafu mbwa hii, wewe unadinywa bwanako na unadinywa.
Wacha anapeleka mtoto shule. Mwanamke mjinga. Umeacha mama yako anateseka na mtoto na wewe unalewa kama punda.
Si hata bwanako anadinywa mkundu mbwa hii.
Ndio kwa maana unaanguka chini kama hippopotamus.
Sasa fanya nini?
Kwa sababu analewa, kwa sababu hata mama huyo ana
Umekonda hadi unapelekwa na upepo.
It's normal.
maisha sasa atasaidiaje
Na matako yenye uko na
Ah,
mamake?
scratch card.
Nyakwara ako na depression kama mimi.
Malaya wewe, enda leta mtoto.
Si mi pia mi niko na depression sana. Nyakwara ako na
Umeacha mamako anazunguka na mtoto wenu
Kumanina.
depression.
kunyongeza watu.
Wewe mbwa hii motherfucking
Motherfucker. Go bring your kids.
Ni mbaya.
Enda leta watoto wako tatu.
nanyongesha for my daily basis.
Enda leta watoto wako tatu lese.
Wewe si pia unanyongesha mbwa hii.
Mwanamke mjinga huyo hawezi kaa na watoto wake watatu.
Tunanyongeshanga.
Ajusa, ajusa, enda leta watoto watatu.
Nyakwaru unanyongesha mbwa hii.
Enda leta watoto watatu ulise.
Nyakwara ni kinyongi. Ah.
Enda leta watoto tatu.
Evans, hebu niweke moderator nipandishe best yangu please.
Mama yako amechoka.
Usiweke mtu moderator wataninyongesha.
No, sikushukisha Queen.
Moderator yangu imejaa.
Nataka tu kupandisha best yangu.
Nyakwar ni kinyongi.
Wewe enda leta watoto ni watatu na huwezi
Mgani?
We ni
Nataka
ishi na wao.
kinyongi mbwa, we ni
kupandisha ringa.
Unaniaddress mimi mwenye naishi
kinyongi
Evans, hebu niweke moderator kiasi tu.
na watoto wangu chia.
unanyonga.
Kazi ni kulea kama paka.
Utanitoa.
We ni kinyongi Nyakwar.
Enda mchukua watoto wako watatu.
Nyakwar
Watoto hata wana boxer.
Nataka kupandisha best yangu, niweke tu moderator kiasi.
motherfucking, we ni kinyongi.
Hata boxer watoto wako wana boxer.
Tatafanya nini? We ni kinyongi.
Hata boxer huwezi nunulia watoto motherfucker.
No wonder Cindy alisema kwao kuna boxer, ujue ni kinyongi na unadinywa.
Unajua mimi nanyonga kama wewe. Mimi nanyonga lakini watoto wako shule.
Tutafanya nini?
Nyakwara nyongi kama wewe Queen.
Kinyongi, kinyongi,
Kwanza wewe
Wewe
kinyongi.
Queen, kwanza uko na maisha gani wewe?
enda ununulie watoto wako hata boxer motherfucker.
Tuanzie hapo.
We
Queen, uko na maisha
Mwanamke
kinyongi.
gani?
analewa.
Normal sasa
Uko na maisha gani Queen? Tuanzie hapo kwanza. Don't compare yourself with the Nyakwar.
wewe uko na maisha gani before you start okay.
Uko na akili wewe kwanza takataka hii.
Wewe uko na maisha gani? Hebu ask yourself. Uko na maisha gani?
Eh, mimi nafanya kazi Dubai kwa ofisi.
No, uko na maisha ya to ask me like about my life.
Wewe uko wapi? Wewe uko wapi?
Wewe uko na maisha gani about to ask me about my life? Hauna maisha.
Mimi okay, acha nikwambie maisha niko nayo.
No wonder you wondering. No, let me tell you something. In everything that you love, never be a fucking inaitangwa nini? English imenipotea.
Mimi niko kazi Dubai na nafanya kazi kwa ofisi.
Ah, fanya kazi, toka hapa. Fanya kazi. Motherfucking. Munanyonga, munadinywa, motherfucking, alafu mnakuja kuniambia shit. Mimi nanyonga is normal na sidinywi. Alafu nianyonga, kunyonga nao is normal. Sasa tutafanya nini? Tunanyonga, sasa tutafanya nini? Motherfucking.
Mnanyonga wapi huko?
Tunanyonga mkundu yako.
Mwenye ajui Queen anaweza kasirika walai, lakini tunampenda hivyo vile yako. Evans, hebu niweke moderator nipandishe beshte yangu, si nimekwambia.
Imebidi nitoe account. We pia nani peleke polepole, bado natoa mtu. Unataka nitoe nani? Ndio nitoe Cindy.
Mtu yoyote lakini in the next one hour utanitoa.
Anataka kuniangusha mweke.
Oh, siwezi kuangusha Queen, I love you so much.
Hawezi.
Oh, you're my
No,
Akikuguza hivi hata
love.
don't love me.
haionekana.
I don't want love. Stupid love. Motherfucking. Niangushe sasa tutafanya nini?
Baby, siwezi kuangusha, we nakupenda kama nini.
Niangushe sasa tutafanya nini?
Nyakwara ananijua, siwezi kuangusha, wallahi siwezi kuangusha. Nyakwara unaweza mwangusha.
Nyakwar mwenye anadinywa kila usiku.
Wewe mimi na Queen ukinitusi tena na kuangusha, mimi nitakuangusha.
Nyakwar ni kinyongi. We ni kinyongi
Queen
Evans, niweke moderator, nataka
Nyakwar,
nitakuangusha wewe.
kupandisha beshte yangu anaitwa
we ni kinyongi.
Nitakuangusha.
Aringa.
Ah,
Wallahi.
Nyakwar we ni kinyongi.
nimekuweka pia hii unasumbua.
Wewe nitakuangusha Queen, wewe kunywa pombe nimemute sikuchokozi sasa.
We si ni kinyongi.
Sawa, nanyonganga babe.
Nyakwar ni kinyongi.
Hebu Evans niweke moderator, nataka kupandisha beshte yangu tu anaitwa Aringa.
Unitafutie, nitafutie wazungu wawili, nitafutie wazungu wawili.
Put hapo kwa comment section.
Nimekuweka moderator, wacha kunisumbua tena ukinitaja tena na hiyo mambo ya moderator na kutoa.
Haya, ndo huyo. Mi siwezi angusha Queen.
Pia wewe peleka watu polepole hapa, watu wamelewa hapa.
Queen si mi najua Queen. Si ndo beshte yangu, mi siwezi angusha Queen.
Wewe kwani hujalewa we mboi?
Halo, kanyaga basi.
Lakini Mungu alinipenda nikilewa motherfucking. We ni kilewi, kilewi kitangaziki.
Mimi na eri, mimi ni kilewi, kilewi na nafanya kazi.
Alafu ni kipenzi kilazimishwa, wewe unadinywa, una force mboro.
Wewe kilewi na ufanyi kazi.
Motherfucking una force mboro. Unataka kudinywa by force motherfucking.
Eri, mimi na force mboro. Na hata mabeshe zangu wananipatia account.
Siwezi force mboro, we ni umbwa.
Wewe uko wapi wewe takataka hii kwanza tuanzie hapo.
We ni umbwa, una force mboro ikudinye na hakuna mtu anataka kudinya.
Oh, wacha nikwambie.
Everybody's tired of you, motherfucking.
Let me tell you one thing about me, baby.
No, don't tell, let me be, let me be.
Mimi I don't chase.
Don't tell me nothing. I don't wanna listen. I don't wanna listen.
Wewe acha nikwambie, listen.
Don't tell me nothing. When ni kipenzi kidinywi kilazimishi motherfucking you're everything. You're everything worse than I ever did.
Acha nikwambie, unaona mimi I don't chase men, they chase me.
You do chase everybody because you are a kilazimishi.
How about that? You chase men, you chase men.
You do chase everybody.
Kanyaga.
Mimi na chase men napenda mboro.
Me, I don't chase men because I have my own money.
Mi sioni mboro. Wewe unapenda mboro una chase men motherfucking.
Aya, sawa.
Ah, kidogo kidogo nani Evans huwa atakudinya. Sasa
Sintamdinya nikikuja Kenya, kwani ni kesho? Halo?
weka uko na nyege unaumia. You're going through a lot.
Aki Queen, siku moja utakuja kuniua, haki ya Mungu.
We Leila, hutanisumbua.
No, I'm saying the truth.
Lakini niulize, mnapigania nini? Haya, mshapiga kelele.
Tunapigana sasa sisi hatusini wenda wazimu sasa tutafanya nini?
Eh,
Sasa tunapigania nini Queen?
Hebu tupige shot Evans.
Queen, niambie tunapigania nini mimi na wewe?
Si juu sisi ni wenda wazimu hatujui.
Lakini mimi napenda Queen. Napenda Queen. We Queen.
Unapenda kuinena unani kanyanga kwa Big Daddy mboi. Motherfucking kwa umelewa mboi.
Ulinitusi umbwa wewe, kanyaga umbwa. Hebu niweke Evans, hebu niweke hapo hivyo juu.
Nitakutusi mpaka nikufe. Sasa nitafanya nini? Nilizaliwa nikutusi. Nitafanya nini?
Lakini nakupenda walai.
Ay, mimi sikupendi.
Kwa sababu unanyonga na Big Daddy, mimi sinyongi na Big Daddy na sije nyonga na mtu una.
We alionyesha kinembe yako, ulikuwa unamnyongesha.
About that. Oh, mimi wacha nikwambie bro.
Unajua ananionyesha kila kitu. Alionyesha kinembe yako. Kinembe yako by the way, hebu ende uoshe unyoe mafudhi alafu uoshe kinembe.
How about that? Mimi acha nikwambie, mimi si kama wewe kuonyesha kila mtu kinembe.
Kinembe yako ilikuwa inakaa vibaya, sikupenda. Sikupenda kinembe yako na nilionyeshwa.
Go and ask about me ndo utajua.
Sasa nitafanya nini? Kinembe yako ni mbaya, ni mbovu.
I'm a working class, working class. Clock it.
Kinembe yako ni mbovu, nilionyeshwa ni mbovu.
Clock it, clock it, clock it, Queen, clock it.
I don't like it. I don't like it. Motherfucking, I don't like your kinembe. How about
Mimi acha nikwambie, hebu enda useme.
kinembe yako nitasema tena kesho na kesho kutu. Kinembe yako ni soromba, I don't like it.
Acha nikwambie, mimi si kanyasi.
I don't like your kinembe. Your kinembe is so ugly as fuck.
Acha nikwambie.
Na nimeenda. Your kinembe is ugly as fuck. I don't like
You will never see my kinembe because I don't fuck with people and I don't.
Nilionyeshwa ni mbaya, kinembe yako ni mbovu.
Wewe
Hebu nyonga, hebu nyonga na Big Daddy
Queen, kinembe
Wewe kazi yako ni kunyonga,
peke yako na usijaribu kuleta ujinga
wewe umeona kinembe ya
nilionyeshwa more than
yako.
Lizzy?
kunyonga. Kinembe yako ni mbovu.
Me being about with Steve Nice Nice.
I don't like it. I didn't like it.
Hey, hey.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.